Na passport na identification za Geoffrey. It's illegal to hold somebody's ID.
Ndo nipande nionyesha kila kitu, ndio hiyo account ikifungwa hainanga evidence ati hiyo account ni yangu, ndio nimalizane na hiyo story.
Ziko na IP address, we ni mshenzi.
Ni sawa. Unajua hii koti yetu huwa tuna try kubring watu wakuwe ni in peace pamoja. Alafu kama kutakuwa na misunderstanding tutawasaidia msort hizo issues. Yeye akae kivyake na amani na wewe ukae kivyako na amani. That is what we normally do.
Nimejaribu.
Mm? Hello?
Mtu alinipigia simu kutoka kwao akaniambia jiepushe na Geoffrey. Geoffrey watu wanajua we hii ni gay, wewe ni straight. Unaona?
Kwa hivyo hamkufanya anything hata na Geoffrey?
Wewe aliniharibia jina. Kuna kitu kama hiyo, si ananiharibia jina. So wewe tulia. Tulia, nataka kidogo. Niko na spice yake yenye itasema mali yako. Mimi hata ukiangalia vitu zangu zote I said I'm straight. So yeye kwa akili yake anafikiria Prince alikuja akasema yeye ni gay. Na after.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Blanket guys, wenye hawajui. Mali safi anataka kuja. Mali safi si ni address.
Lady Jacqueline,
Yes.
hiyo mboka yako tumewajua. Hiyo mboka tumejua, tulikuwa coach.
Isi nini?
Hiyo mboka yako tumejua. Hiyo mboka.
Ngoja, hii mboka mali safi, I swear. Nilitoa, unakumbuka ile nini? Ile chuma, ile bed ya chuma.
Ehe.
Unajua watu waliniaddress hii TikTok juu ya hiyo bed.
Lakini hiyo mboka tumejua, tulikuwa coach kitambo.
Koma.
Hiyo wewe wacha ujinga, tafuta leta kitanda yako umetoa umepeleka kitanda wapi?
Acha kina kitanda. Sina kitanda. Hey, watu wako hapa wame line up mpaka Okari de Rose ako guest.
Eh. We Jennifer, hebu mwapie huo Jennifer.
Guys, mnifollow nifike, guys, mnifollow nifike 1K, account yangu imeenda tena.
Jenny,
Hebu follow nani? Mpaka Okari de Rose alikuwa guest,
Jenny, what's happened? Nasikia nani?
Wacha kunisumbua, uliambia jana watu niko na ukimwi, wacha na mimi.
ametoroka vile nimemnini.
Nani ako na ukimwi?
Wewe nilivyomiambia watu jana wewe ati sijui nauza kuma hapa ni kama niko na ukimwi. Sivyo nilivyomiambia watu na wewe ukiambia watu.
Mimi nilisema, hebu leta hiyo record.
Niko na record.
Na kwani uko nayo Jennifer? Na kwani uko nayo?
Ati unasema ati na uje Nivasi alikuwa mgonjwa. Uje Nivasi alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa ama kuna nini anasambaza?
Kwani uko nayo?
Anajaribu kusambaza nini huyu msichana?
Na shida iko wapi? Ni nini unasambaza?
Umenikujia.
Sijaukujia mali safi ni nini unataka? Unataka nikupee kuma?
Ah!
Unatakaje mali safi mkiwa na kolo? Unatakaje mkiwa na kolo?
Jennifer, umenikujia hapa, si ndio?
Nakuuliza wewe na kolo mnataka aje? Mnataka niwapee kuma? Kujeni threesome.
Si Kolo alisema jana ati ulikuwa na nani na King Master.
Na kwani Kimasta na mboro ama Kimasta si mwanaume?
We niko na mahali kuna watu, we acha hizo.
Guys,
Nini mnasida mmenidhalilisha kwa TikTok?
naona ni kama Malisafi hataki kuongea maneno mabaya hapa. Yeah, hiyo ni heshima.
Ya, sitaki kuongea maneno mbaya saa hii.
Inaonekana ako na customers.
Jennifer, guys, follow Jennifer. Jennifer, nini imefanyika na account yako?
Akaunti yangu watu wameenda share ikafika 3K, punguru puangala.
Jennifer na ma-account.
Oh, pole sana.
Ulikuwa na dress nini?
Watu walikuwa 100 nation. Si pia mimi nimekuwa mtu wa kufungua nation, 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 nation.
Haya, Malisafi angalia.
Jennifer huyo mganga hata kubali ukae kwa TikTok.
Malisafi angalia.
Hata hii itaenda Jennifer.
Malisafi uko ready?
Kufanya nini?
Malisafi, are you ready? Malisafi, are you ready?
Uko na pikipiki?
Voila.
Hii
Niko na
LJ.
ni follow na hii account pungulu puangala account yangu. Kwani Lady Jacqueline umekuja na
tena iko na garaji yake. Hii ndio garaji yangu ya magari.
LJ, what are we seeing?
Hapo sasa. Aha. You like the color. Guys, do you like the color of that room? Hebu oneni venye ni poa.
Usipake hata rangi.
Ona venye ni poa.
Lady
Hii ni yangu ni
Lady J, ni nini unakusumbua?
Jacqueline, unaonyesha mali safi.
Jacqueline.
Malisafi nyumba yako aenda kuanalyze usiku.
Sasa anapaka
Sio
Hata pia huyu
rangi,
wanga anaenda
lazima. Sasa hii ndio chai ya
anapaka nyumba kala ya green kama kwani ni Arrowhead.
kuangalia. Ngoja.
Jacqueline, hii ndio chai ya mali safi leo.
I means, hebu memes ni kufollow. Mbona unapea Malisafi
Jennifer,
Jacqueline,
chai?
Malisafi atasema
umepatia mali safi atasema unalala chini.
Ataenda kusema Lady Jacqueline alitoka UK
hapana, atasema ati siku zile
Umepea mali safi chai.
akakuja akajenga nyumba ina
Jennifer atasema siku zile kina Merupriti walikuwa wanatafuta pesa, mimi nilikuwa na nyonya
Atasema umeishi London na una kitanda.
ataenda
Atasema umeishi
nini wazee
atafungua live.
London miaka 70 na una kitanda wewe.
Lady Jacqueline atafungua live pole pole, alafu aseme watu
Naona kitanda.
akakuja kujenga nyumba inakona rangi ya Safaricom.
70 years
What is this now?
anikome, anikome as if Malisafi anaweza jenga wall kama yangu, anikome kabisa.
Umempea chai proper.
Huh?
Eh, leo. Ay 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 ay.
Anikome.
Nyumba iko na paka garage na garage ni pikipiki iko ndani.
Amesema umeishi chini kama nyoka.
Imagine garaji ya pikipiki.
Atasema hata pikipiki umeijengea ikatoka hapo.
Watu utasikia Lady Jacqueline, ngoja utasikia tu leo before fungue live.
Na ngoja
Huyu Lady Jacqueline anapenda kujiweka kwa mashida tu na mali
ona, ona.
Huyu
safi.
Sikiza, sikiza the redeemed.
Malisafi ni Lady Jacqueline, Malisafi mtu wa kunipigia simu
Sasa unapatia mali safi chai.
Sikiza, sikiza.
nikimwambia nikimgonjwa niko mgonjwa tena niuliza kwani umeflash? Umeflash nini kwa tumbo? Hii ng'ombe hii.
Ala. Mali safi, lakini nini ukusumbua? Hebu mnyamaze kwanza niulize.
We, kuna nyumba ya mabati
Mali safi
Mali safi,
hapo,
anakuwaga too
nini
hebu
much.
ukusumbua?
tuonyeshe hiyo nyumba ya mabati.
Oh, nyumba ya mabati.
Kuna nyumba ya mabati iko hapo.
Okay, wacha ni. Niko na nyumba ya mabati hapa hivi.
Mali safi.
So, okay, ngoja ngoja ngoja.
Mali safi nataka kusema mtu hawezi kuwa mgonjwa.
Redeemed, ngoja, ngoja. Redeemed, hebu mute. Nimuonyeshe mali safi.
Okay.
Aki hii sasa ndiye atanicharaza nayo. Ngojeni twende ndani guys. Haya. So, tuko na kabati.
Na hiyo nani analala hapo?
Hapa ni nini? Builders, the guys building the house. Ndio analala hapa ndani.
Eh.
Si mimi mali safi I swear. Najua nilikuwa nanyonya wazungu wazee.
Tuwatafutie na kitanda jameni. Wanalala chini kama nyoka.
Hata mimi nalala chini kama nyoka.
Hiyo mbona hiyo room inakaa ile lodge Malisafi alikuwa amelala akiwa nini?
Kwani
Akiwa kwa mazishi ya Otuoma huko Kisumu.
ngojeni kidogo, nataka kuaddress Okari. Okari ako na machungu kwa sababu nilimwambia ukweli jana ama juzi. Okari de Rose, bwana yangu analala kwa duka, halali hapa.
Wewe. We kwanza
Wewe uko na nini?
we koma Okari bwana. We koma Okari.
Idiot. Sitamkoma, amenizoea.
Koma Okari.
Ana chochote, alafu ako na mdomo.
Kwani Okari is my brother.
Shut up.
When guys you guys follow Jennifer 57 mpaka.
Yes, so this is what is happening guys. So far nyumba inakaa poa. Yeah, anyway, nimemaliza house tour, nimemaliza house tour. Sasa Mali Safi atani address na nini? Leo si
Wacha
Ninakuja huku kwako.
nimemnyamazisha.
utasikia, wacha utasikia. Oh, Lady Jack
Leo nimemnyamazisha. Ha? Leo Mali Safi nimekunyamazisha.
ati
You will not get anything to address
mtu
Mimi kukaa
me.
alitoka kutoka UK akakuja kununua
Lady Jacqueline,
Yeah.
mashamba huko peke yake.
kukaa na nyumba kama hiyo ili nikose kukaa na nyumba.
Sikia.
Lakini Mali Safi, lakini hauna hata simba. Tuliambiwa hata simba hauna.
Lakini mali safi iko sawa kuliko hata watu wenye wajajenga nyumbani.
Ha?
Wewe umejenga nyumbani kwenu unakaanga nyumba ya gani?
Hata nyumbani simba, hata ya mabati kidogo hana. Haizi ongea penye watu wenye wako na manyumba wanaongea.
Mimi sina nyumba. Mimi sina nyumba, sina chochote nyumbani.
Shut up. Exactly. So you shut up penye sisi ma investor tunaongea wewe
Sasa we
Na huyo ni
unanyamaza.
ajusa.
mwanamke, mali safi, na huyo ni mwanamke
Ajusa.
Enda ufungue saloon.
amejenga hiyo nyumba hivyo peke yake.
Ajusa.
Mali Safi, enda ufungue saloon. Sawa.
Ajusa. Sasa we ni ajusa.
Yes.
Hata mimi nikifika ajusa nitakuwa na juma kama hiyo.
Hautakuwa nayo. If you're busy na
Mali safi hadi kujenga simba ndogo. Hey, si kidogo.
Ehe.
unajua kukuwa na nyumba kama hii ni pesa ngapi? We shut up. Nyamaza Mali Safi.
Jennifer.
Nyamaza.
Jennifer.
Eh?
I changed this place to salon. Deltec walikuwa wananisumbua.
Uliniambia.
Oh.
Eh, nimechange. Tunaona vile imekaa poa.
Hey, iko smart.
I change to salon.
Leza ungeweka tu nail tech tu hapo moja tu.
Wacha nikuweke juu. Wacha nikuweke juu.
Guys, I want to bring Malisafi up.
Ungeweka tu nilitech mmoja ama wawili hapo.
Okay.
Huyu Lady Jacqueline, wacha nikucharasi. Huyu Lady Jacqueline anakuwa na ufala sana.
Ngoja, ngoja, kabla hujanicharaza, mtu anaitwa Okari de Chetha asinikomentia hapo chini. Okari de Chetha, guoka guoka. Haya, Malisafi, chukua mic.
We, remember Okari, Lady Jacqueline kuna wakati Okari alikuwa anakusaidia, usiwe hivyo.
Hakuna, hakuna.
Poa, uko poa.
Okay.
Uko poa.
Okay.
I like your skirt.
Haya. Haya, hebu tuambie story ya hiyo nini?
Eh. Uko poa. Maraodi. Haya.
Gurumisha lion. Okari gurumisha lion.
Angurumisha apate wapi? Zile lion zake za kukopa. Sitaki.
Wewe wacha nikwambie, kusema kweli Lady Jacqueline Okari nao kuna pesa. Ndio maana simchambagi. Siku moja naweza kuwa na shida nisaidie.
Hana mali safi, wacha nikuambie, Okari has no money. I'm the one telling you. Listen to me. I swear, usilambe matako ya mwanamke hana do.
Ah. So guys, this place may change to salon. Kujeni muni promote.
Yeah.
Sumani ka salon kadogo.
Mali safi inakaa poa sana by the way.
Viti mbili hapo.
Congrats. It's very beautiful.
Kuna sink zangu zote mjai imekuwa deported.
Imported, imported.
Inaitwa imported. Imported mali safi. Not deported, imported. Imported, not deported.
Lakini inakaa poa, mali safi, ai inakaa poa.
Ah, it's very beautiful.
Hey, kijana unaendesha gari kubwa, masomo hakuna.
Hey, mali safi kudos.
Aki Jennifer.
Na ukipata mali safi kucharaza
Hii mali safi. Mali safi.
Kwenda kusort kuna salon guys, kujeni pale malikuwa natengeneza kucha.
mtu pesa. Sasa vitu zako ziliripotiwa lini ya Mungu, mzazi wako yuko ama hayuko?
Ilikuwa deported
Yeah, imported. Yes, sema hivyo imported.
Sasa mali safi, sasa hizi umeimport wapi?
South Africa.
China.
Aki Okari de Chietha anataka kupanda juu. Okari, aki unikome na hiyo ujinga yako.
Tuwachane Okari jameni.
Ah, ndio huyo anakuja. Sijui anataka kusema nini.
Mimi na mheshimu mwingi, hata ndio maana chai zake huwa sisavingi.
Mbona mne mute? Marisafi, nitumie namba yako nikutumie chai charaza huyu ajuza.
Woo! 07 we promise na death, promise at
Ngoja ngoja nitume saa hii.
Ngoja, ajusa
07.
Charaza.
gani?
Anga.
Ajusa gani?
Uko na mali ya kuandika. We Lady Jacqueline kuna wivu.
Atuonyeshe bwana leo tuone bwana.
Ajusa gani?
Unaoficha bwana kwa duka kwa nini?
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline
Ajusa gani umbwa wewe? Unaita nani ajusa?
leo hautapumua.
Mbona unani mute kwa
Mimi
Lady Jacqueline leo
comment section?
sijakumute.
hautapumua.
Moderator mgani amekumute? Mimi ni kumute for what?
I cannot comment.
Nataka utype mpaka mkono ipasuke.
Why?
Okari unitumie.
Una type mpaka mkono ipanguze,
Natuma saa hii, saa hii.
We, Lady Jacqueline kuna wivu.
ipasuke.
Wacha Okari nisomee Okari namba. Nini kuna wivu?
Charaza huyu amekuzoea, ananisomea jana kwa nini?
Hebu soma namba tume. Soma namba tume.
Eh?
Tena tukishatuma ndio nitakucharaza vizuri. Idiot.
We utawezana na mimi.
Sasa leo na mimi naenda kubuy my best whisky leo na
Nitakujaraza na hiyo nyumba yako imekaa ghasia.
Mulipe, lipa mali safi aende anicharaze kuoka kuoka.
kucharaza. Mumenizoea na nyamaza.
Hapana, si ati ananilipa. Ah, Lady Jacqueline sasa hutaki unituma.
Okari, mali safi soma namba la.
Okay, Malisafi uko na namba yangu, niambie hi.
Soma namba.
Oh, wacha nikupe, wacha nikutest kwa DM saa hii.
Niambie tu kwa WhatsApp. Eh, sawa.
Sasa hivi.
Sina namba yako kwa WhatsApp.
Uko nayo sisha kutumia before.
Ah, il baby ana obviously il baby.
Mboka ya mali safi imeivana.
Ah, obviously il baby.
Ah, acha itembo.
Ah, atume kabisa. Mm? Mkule huyu mkichwa ponglo kabisa. Kula huyu mkuleni kwa vizuri. Ah? Mumkule kabisa. Ah?
Namtumia utadu.
There's nothing I will do.
Yeah, then shut up.
Pengine hiyo utakuwa umekopesha kutoka nani ili utume?
Na usini mute kwa comment section. Hakuna shida, bora nitume.
Umekopesha nani ili utume Okari?
Hebu kwanza lipia DCIO hizo siku alilala kwangu.
Ah, alilala kwani ile kitu ni hoteli.
Eh, si alilala, alipe.
Unaongea ile kitu ni hoteli. Shut up bwana.
Lipa.
We Lady Jacqueline weka kwa hiyo nyumba yako ya takataka na hiyo kibanda yako imekaa cha nini?
Omba, wacha kulipe unicharaze basi.
Sasa wewe na ushaanza kucharaza na hata hujalipa.
Idiot. Mama mwenye hata hujalipwa umeshaanza kucharazana. Aki bye bye. Wacha nicharaze mtu hapa.
Ngoja kwanza. Mali safi, andika namba hapo chini.
Omnani anataka
Mi siendi
Si
mmefunga zile door
inbox.
angalia inbox yako nimeku DM.
zote.
No, siendi inbox, andika hapo hapo chini. Labda
Ushaanza kucharaza na hata hujalipwa bado, wakia
Niandike hapa.
andika tu, andika.
Mungu pesa ni mbaya.
Mumwambie doo ya nyuma ifungwe.
Sina time ya kuweka inbox. Acha namtumia, ni best yangu.
Haya.
Sometimes.
Beste yako unataka anicharaze.
Hiyo hiyo nimeandika.
You wish.
We Lady Jacqueline, wacha wivu.
Charaza huyo amekuzoea.
Yachunge yuko hapa, Yachunge atanirushia hata ka Leon the Kitli.
Ni sawa, mi
Yachunge
Okari.
hata sijui huyo ni nani.
welcome.
Okari umeona?
Yachunge welcome. Hao ndio masonko.
Ngoja ngoja niangalie.
Wewe ni takataka unakopesha kila kitu.
Ni sawa, nimekubali.
Idiot.
Umeona Okari?
Ah, hebu andika tena, kisijaona mali safi. Siendi inbox, nikienda inbox itabidi nitoke nini?
Yachunge welcome darling, welcome.
Andika hapa chini mali safi.
Ha?
Haya, ndio hiyo ni.
Uza profile ya Mali Safi and then enda kwa inbox utaipata, utaanguka.
Okari.
Sawa sawa. Okay.
Okari umeona?
Uza profile ya Mali Safi and then ingia kwa inbox and then copy paste number, utaanguka. Siku hizi mtu hawezi anguka.
Okari tuma pesa, wacha excuses. Hizo ni excuses.
Lady Jacqueline, relax man.
Hapana, mali safi she's utaona tu hapa atashuka na hata
Nini bwana wewe? Nini inakusumbua?
Mali Safi hataki kuharibu mboga, ikishaingia hivi utaona vumbi.
unadhani mimi simjui huyu? Najua huyu mwanamke vizuri sana. Utashtuka tu ameshaenda.
Unaona venye Mali Safi ameweza kujirambaramba hapa. Sasa hiyo pesa ingia ndani yake utaona vumbi.
Ati alikuwa anakopesha mtu mwenye alikuwa anakopesha kutoka kwake hajajibu.
Ati
Sasa wewe hata nani, hata Chidi Jeff haukulipa.
Na atume 50,000 ndio tumtambue.
ati kichwa pombolo.
Ah, Lady Anza kazi. Sasa huyu Lady Jacqueline amekaa nyumba ya takataka huko.
Ah, we bwana, si ngoja hata M-Pesa ipo.
Mali safi, mali safi si umerentisha nyumba hapo Lang'ata, si ndio? Mimi mtu mwenye amerent nyumba asiniongeleshe. Enda uongeleshe watu wenye wamerent kama wewe.
Lady Jacqueline, wacha nikwambie mimi am in Kenya na huwezi compare na mimi.
Ah, you don't have as much as I do, Mali Safi.
Kwa nyumba yangu hata is better than hiyo. Nyumba yangu
No, it doesn't matter. Malisafi, you've not made even a tenth, even 5% of my wealth.
Mali safi confirm.
Hata 5% ya mali yangu hujatengeneza.
wacha ni confirm.
Shut up.
Mali safi, lakini ujue ni mboka, usicharaze sana.
Hata 5% ya mali yangu Mali Safi hujatengeneza, na hizo saluni zako zinakaa adhiamba dhiambu. I'm telling you the truth. Shut up.
Hebu guys munifollow, guys ni follow guys, nifike 1000.
Haya, ametuma ngapi? Ametuma ngapi tucheke?
Wewe Lady Jacqueline, wewe mama mzee takataka hii.
Usimwambie
Ametuma ngapi tucheke?
Eh?
Ametuma ngapi? Ametuma ngapi? Ha?
Unaenda unatoka macho, wacha nisikize kamera.
Huwezi sema. Huwezi sema.
charaza.
Lady Jacqueline wewe,
Na mbona Mali Safi M-Pesa haijakufurahisha?
Hawezi sema.
umejua niko job.
King Master Panda, King Master.
Uongo.
Wewe Okari.
Hawezi sema.
Pesa haijaingia bado.
Okari. Pesa imeingia lakini niko job.
Doa haijaingia bado. Doa haijaingia bado.
We Okari amenitumia 5K guys. Nani anaweza pata 5K saa hii?
Ah, iko sawa.
Yeah, if that's kwa sababu sasa sitaki kuongea mambo mingi hapa,
Iko sawa hiyo.
Ati 5K, 5K
niko job.
Na sasa kwani umepewa tuonyeshe salon, si umepewa ukanyange?
pekee. 5K ndio alikuwa anatishia nayo 5K.
Sasa sisi kanyaga hapa, Lady Jacqueline anatafuta nini nimletee watu.
Na wewe ukiitisha pesa, si umeitisha pesa ukanyange saa
Meme.
Ah, nimempa lunch, mi hata
hii.
Sikiza,
sina shida.
Amenipa hela.
ati lunch, ati lunch.
Hi Lady J. Mali safi. Hi Lady J.
Hi darling.
What is?
Ati Chidi du anasema
Hi Malisafi, you're doing good. Nimekuja kusalimia Malisafi, Jennifer, Redeem, Enhea, DCIO na Nyakunde. Oh, congratulations Malisafi, Malisafi, congratulations. Lady J, hapo hapo twende nalo.
Twende nalo.
congratulations ndio nini?
Twende nalo.
Yes.
Mimi si unikanyagie huyo kari tu 2 seconds ndio ushuke.
Huyu hata sina time na yeye.
Congratulations ndio nini?
Mimi nimekuja juu ya Nyachunge.
Wewe Lady
Nyachunge kisses.
Umesikia ametuma 5,000.
Jacqueline leo nitakukanyaga.
Umesikia ametuma 5,000.
Eh, na Jennifer, hi.
25 euros.
Memes.
Okara, asante, thanks for lunch.
Okari koma.
Kichwa pongolo. Hebu nifikisheni 1000 nionyeshe Mali Safi kichwa yake vile inakaa.
25 euros in front of 1,200 people.
Ah, Jennifer acha hizo.
See your life.
Wapi chini wawacha hizo.
Kwa nini Okari aongei? Nyachunge we are good.
Ah, niko mahali kuna watu ndio sitaki
See your life.
Watu wacha tu ukanyange saa hii, tunajua ukifungua podium hatutapumua.
wewe Jennifer,
Ah, ati leta namba, leta namba. Ah, bwana. Hebu
ona hizo paka zako
Mali safi
umekopesha nani sasa?
ume. Kwani huu paka ulikojolea akakufa?
Nani amekukopesha hiyo? Ah?
Huu paka ulikojolea akakufa?
Ah, pakangu ako sawa. Hebu ona sasa 5000 ndio ume. Ya Chunge, ya kuchunge, welcome sweetie.
Ah, sitaki kusahau.
We are all team ya Chunge.
Wewe umejua time nikukanya Chinedu kwani Okari, kwani ulikosana Chinedu pia?
Sisi ni team ya Chunge. Thank you. Eh, Chinedu pia, Chinedu kanyaga.
Ah, mi sina sijui.
Mbona Chinedu anaandika matata kwa comment?
Naona Chinedu ako na comment section anasema 2K kama kawaida.
Yeah.
Ah, it's fine.
Chinedu naambia ukanyage.
€25, Euro 25. Yenye hata inunui take away. See your life, my God.
Chinedu naambia ukanyage.
We, hebu acha nitoke hapa nikukanyage Jacqueline.
See your life. Enda unikanyage la. Nilikwambia kama unarentisha nyumba una Chinedu ndio huyo anakuja juu.
Chinedu ndio huyu anakuja kukanyaga nani? Mali safi.
Yachunge. Rachunge darling, chukua mic sweetie.
Chinedu ajui kukanyagana. Chinedu ajui hizo.
Ah, Okari ana aibu. Luciana, Okari ana aibu.
Chinedu anajua kucheza.
Na wanapatiana. Juzi nimeambiwa leo ya kwamba juzi alituma lions mbili kwa the wrong person.
Why? What?
Tena akatumwa aende atafute lion zingine tena atumie mtu mwenye ilifaa atumie lion, akaenda akadisappear, hakurudi.
What?
See your life.
Okari.
At least wacha niwaambie story ilianzia wapi nikiwa kwa Okari. Huyu kijana akaniingia inbox, akaniambia ile account ingine nilikuwa nimekutext au nijibingi. Nikampandisha guest, tukaanza hey, mi akaniambia hii wacha nipe namba nitakutext. Akanitext. Akaanza kuniambia maneno ya mapenzi, mimi unajua hapo niko lonely ninataka mapenzi.
Haki ya Mungu, Geoffrey, nilikuwa nilipie bibi
Ananiambia
Geoffrey,
yako ndege chikororo yaye gaki gaki
nakumbuka hata mkinyonga kwa room
gaki
ni sasa hiyo siku nikaacha akina Okari sitting room, nikaenda kwa room.
ukaenda kunyonga, tukakupata ukinyonga na yeye. Sasa akisema atia kuwa anajua
gaki gaki.
Aha.
Yaani Lady Jacqueline, mimi hata sisemi kitu. Unajua nimekuwa nikisikia tu hii chai ya Josh Josh.
Na hukujua ni yeye.
Sasa nimeona huyu bibi amewekwa picha, nikarudi kwa WhatsApp yangu nikasema wolololo, si ninajua huyu.
Sasa leo ndio utaona video.
Ah, ye chinkororo.
Alafu sasa kitu tena matara kitu imefika tu, ashafika nimeshaji accept it, tunaweza kuwa chapati pendua wawili, it's okay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu sasa mi nikasambia Siro, hey, wacha nipeleke huyu Berlin akaange huko, mi naenda kumtembelea.
Mhm.
Kumfikisha Berlin, amechukua kijana yani ni kama ametoka na nyega Kenya sikiwa juu.
Wakenya msikuje inbox yangu.
Mhm.
Ananiambia sijawahi fanya vitu Kenya, sasa hii wacha nifanye vitu huku.
Mhm.
Ameenda best yangu amelala na yeye, amemtia vizuri. Sasa hii ndio wako na yeye hata sasa hii, hata nikiongea sasa hii labda hata wanatiana. Huyo chali amemchukua by fire by force, ako na rasta, na huyo chali nitakuja kuwaletea hapo picha yake.
Aki mniamshange mkileta hizi chai.
Tuletee picha yake.
Aki, I was the one going to pay that 3000.
Kwa
Nilikuwa naenda kulipa nini?
Mtaratara juzi, sikiza, juzi kwa Meet the One Ali, thank you those gifting us, thank you, thank you so much. Chezeni na live goal wadau.
Nitawaletea mpaka audio akinibeg pesa.
Juzi kwa Meet the One Mtaratara, huyu kijana alituambia ya kwamba yeye si shoga, hakuli mboo. Sasa Geoffrey tena anatuambia story tofauti ya kwamba ana meza kumeza.
anadanganya. Jesh, he knew what he.
My God.
Mtaratara, naomba umtumie our prosecutor hiyo audio ndio atuchezee hapa.
Kwani mko na kesi?
Judge,
Ama we mwenyewe tuchezee, tuko ready.
yeah, judge anakuja, judge anakuja anytime from now.
Alafu kitu ime
Yaani Lady Jacqueline mpaka nikang'ang'ana nikatumia huyu kijana mimi ule roho safi tu nikamtumia mpaka ma conference za madaktari St Jude's, namwambia apply, try, this is what brought me to the US.
Wow.
Sasa we Matara alikuwa na kudanganya, hata hajasoma, hata mi ni mwerevu hata kumuliko.
Ala,
Sijui alikuanga theater tech, alikuwa anavaa, alikuanga anaenda
ala,
Hajasoma, alikuwa na wadanganya ni daktari, but alikuwa na ile training unapewa huko kwa watu wa Isiri.
anavaa.
Amepata
Yeah, alikuwa Isiri, alikuanga anakaa theater tech
ala.
Red Jacqueline, Red Jacqueline.
ananidanganya ni surgeon.
Aha.
Nachukua flight yangu ni ya Wednesday usiku,
Mhm.
ninaenda Frankfurt
Mhm.
pale
Wacha nitume hii audio,
sitaki nirekodiwe wetu, naenda huko nitawaonyesha mpaka grade
one minute.
Anitumie WhatsApp yangu ni hiyo ya platform.
amepata.
Si kama hiyo namba yangu ya platform iko hapo juu ama imetolewa.
Mtajua hata namba ya Germany mimi ndio nilimeambia Audrey wa Berlin akambaia.
Yeah. Yeah.
Kai.
Namba tena prosecutor haiko.
Aiko? Okay, wacha niweke.
No.
Aya, hiyo ndio WhatsApp guys. Hiyo ndio WhatsApp. Ukiwa na any evidence.
Imefika tu hivi na mnageuza inakuwa kesi.
Ah,
Hey!
But imagine
already tulikuwa tunangoja judge. Nini?
imagine LJ,
Sasa mimi ni witness.
Tulikuwa tunangoja judge.
LJ,
Yes.
Hebu
Okay.
imagine me and Shiro,
nyamazeni msikie kama mnasikia hii audio.
Yeah.
we didn't have a good feeling.
Yeah.
Tuliambia Geoffrey kabisa hapana. Geoffrey, remember what I told you. Si hata nilikuwa nakupatia credit card yangu na kuambia wewe toka nje enda ujifurahishe mpaka pin.
I remember. Enda ununue drinks.
Alafu mnanigeuka hata nyinyi mnasema ati hata sina address.
It's not
Ah, yeah.
Nani akageuka una address uko na akili wewe.
Alafu Okari pia mi niko na chai ya ndugu yako. Karibu nilipe fare ya kwenda Canada.
It's fine. Itoe yote. I don't care.
Karibu nipeane $4,000 ya kwenda Canada. Tena alikuwa anataka bibi.
mtaratara
Eh?
Sasa wewe mtaratara sasa uko na shida tu.
hiyo nini? Sikiza mtaratara, sikiza.
Mutarata we
Hii kitu haifanyi.
Lady Jacqueline, kitu naweza waambia huyu yeye aya Matara Mtara, hizo jina zenu ni ngumu.
Yeah.
Ita mtaratara.
Unaona, wacha niwaambie Lady Jacqueline huyu nayo, hata kama anabaki hata baki jamani, mark my words, nita struggle juu na chini eli nipigwe strafe ya Germany, patieni hakikisha amefika Jomo Kenyatta Airport. Hapo ndio nitakuwa na uhuru wa Yesu.
Kafe ni fine.
Unaweza sameheana tu Geoffrey, mkiongea mwelewane, akulipe pesa zako, achana tu na yeye.
Hawezi lipa.
Ah, hizo pesa haina shida, tutatafuta Johnson saini nimeanza process ya huyu.
Huyu kijana hawezi lipa.
Unaona? Huyu ndio nimeanza process.
Aya, unaleta mwingine tena?
Ai.
Johnson, huyo ni bibi yake nani? Mwakio. Huyo ni bwanake Mwakio.
Wapi?
Oh my
Wapi na tuna
Aya,
God.
ai, huyu hapendi kuma, ni ile tu anawatesa, si ndio huyu?
aya, oh my God, unaleta mwingine Geoffrey, hata hujahil,
Hebu tuonyeshe.
Namba yako iko wapi?
hata hujahil.
Disia hiyo ngoja, disia hiyo ngoja, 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 ngoja.
Geoffrey usimwonyeshe.
Namba iko wapi? Hebu nitumie namba inbox.
Geoffrey wachana na Jennifer.
Tena baby wangu nakupenda.
This no. Okari, we really want those pictures. They are so hot. Anyway, namba iko hapa. Anyway, guys,
Namba gani?
moderators, wekeni namba yetu ya page hapo comment section. Yeah, tunataka Geoffrey tuonyeshe.
Haki ya musiweke namba ya bibi bwana wangu guy. I love this guy.
Yani Geoffrey hujahil, unaleta mwingine tena.
Disia hiyo, kwani shida yako ni nini?
Si ungojee kwanza upone ama siku hizi haukauki.
Mzungu ameniambia
Disia hiyo, wachana na Geoffrey. Life is one.
aka kakijana, wacha nikuambie, aka kijana kalikuwa kanataka nikue against him ndio atikaweza kubaki Germany.
Si hata mtu huoga na anakauka kidogo.
Na mimi ni nani? Najua kucheza kimimi. Nikaenda ni polisi wakaniambia, Geoffrey, you can get Strafe but you can't because you pay tax German 5 years.
Thank you, moderators.
You can't enter anywhere. This one.
LJ, mbona mna mute kwa comment section?
Hakuna comment section umemutiwa. Mimi ndio nilikumute kwa sababu ulikuwa unaambia Geoffrey akunini asituonyeshe na sisi tunataka chai, koma unatuharibia chai. Geoffrey to show.
Aki bwana wangu nampenda. I love Johnson.
Wacha nikuunmute kwa comment section.
Mtaratara, namba iko comment section. Yeah.
Wacha nikuunmute kwa comment section.
I love Johnson.
Okari, you are now unmuted, you can comment.
Unaona?
Tutumie hadi picha.
Aki muone mpaka ile bidii yenye nilifanya mpaka namtumia ma conference. Kaya. Kaki kaki.
Gaki gaki.
Wacha nikwambie, Lady Jacqueline, wacha nikwambie. Watu walikuwa namtongoza mpaka wa Saudia walikuwa namtumia do mpaka hapa akikuja ananiambia, Geoffrey, usiniharibie nikose kupata hizi pesa.
Kai.
Mademu kutoka Gulf wanatuma do, wa US wanatuma do. Ninamwambia hizi pesa basi kitu tutasaidiana, nisaidie basi because ushafika unatumiwa kidogo, mi nisiingie live tusionekane na wewe, tupate hii pesa nimalizie nyumba yangu. Ameniachia nyumba yangu ikiwa Malindi, niacheni tu. Nimeacha kwa nyumba ya Malindi.
Kai.
Guys, nangoja evidence. Oh, nani Geoffrey, tuonyeshe ile ya nani Steve Nice.
Ah, hii ndio Steve Nice, I love that guy.
Guys, ni follow, ni follow, ni follow, ni follow. Msisahau kunifollow.
Guys, mfollow Jennifer. Aki oh, Geoffrey, sisi tunatafuta tu nini? Sasa nangoja evidence kwa WhatsApp. Guys, macho zangu tu ziko kwa WhatsApp. Macho zangu zote. Ritual sasa
But LJ una protect your clients pia kiasi.
I have to. Of course I always do.
Richard ni nani?
Ritual ni nani pia ni bwana ya nani?
Kupata Lady J, wacha nikuchapie screenshot.
Ni mrengo wa kando
Hapo sasa.
Na
huyo ama
Huyu Ritual ni
hiyo passport ufunike details.
sawa, nitafunika.
Haya.
Nitafunika usijali.
Aki karibu nitoe 3,000 alafu tena ndugu Yokari. Kai.
Haya. Sasa tupe hiyo ya ndugu ya Okari.
Okari ni mwage nisimwage?
Mwaga, mwaga.
Yaani nilifanya mpaka shamba ikauzwa.
Okari atasema
Yake mwaga kabisa kwa sababu LJ ngoja kwanza niongee one thing before you do it.
Yeah.
JB alikuwa na namba yangu nilimpa ya brother yangu. I gave her, sorry. So wakati pale kwa ati tulikuwa na wadei me and MP. Akasikia wivu.
Okari, can you give us 1 minute? Kuna video ingine Geoffrey anatushow.
Sawa sawa.
Geoffrey, unmute, unmute.
That's fine.
Tunataka kusikia hiyo video.
Amepigiwa simu.
Geoffrey, unmute. Haya, tuonyeshe hiyo video kwanza please.
gani?
Hiyo yenye ulikuwa unatushow ya bwana bibi yako.
Wewe endeleeni na story, I'm tired.
Lady J, mbona umeniweka hapa juu?
Richard, sasa
Saseni, uko fiti?
hapoa sana. How are you?
I'm good.
Yani tangu hey, Richard wewe, I can tell you a million things but wacha ninyamaze. Richard ulienda tu kanitupa hivyo. Hey, Richard.
Ah, Lady J, relax.
Ai, Richard. We na mimi tulikuanga mabeshte tunaongea WhatsApp. Hey, Richard, aworo.
Eh?
Aworo. Venye tu hey, Nyalmkale aliingia tu hapo. Hey, ukaniacha, ukanitupa tu kwa kando.
Wewe, wacha mi niende, umeanza.
Ah, usiende yawa.
Eh, wacha niende. Eh, tafadhali usijaribu kuguza.
Mimi nasema tu roho safi yawa. Ah, ah, sitamguza.
Eh.
Yeye ni beshte yangu, mimi si adui yake.
Haya guys, hebu mfollow Jennifer. Nimekuja hapa kuambia mfollow
Lady Jacqueline,
Hebu mfollow Jennifer guys.
Jennifer.
ushapata?
Ah, hebu wacha niangalie.
Eh,
Guys, huyu Richard alinitupanga but anyway.
Okay. We, no preserve hiyo namba yangu.
eh.
Nilipoteza namba ya Kenya, nimekutumia namba yangu ya US.
Sawa, nita preserve, no worries, nita preserve. Otherwise, how are you Richard? Yani alienda aka guys, mnaona level ya Richard. Yani mimi yaki mimi yawa I feel hey.
Lady J, kindly acha mimi ninyamaze. Sitaki mambo mengi.
Haya, nyamaza basi, but usiende.
Kai.
We love you here.
Sawa.
It's a long time since we had you here. So welcome.
I know, right? Yeah, it's been a while.
Yeah, huku ndio ilikuwanga home anyway. Thank you so much. Thank you.
I'm still here, don't worry.
Aya, thank you, thank you. Aya guys, so nimepata evidence. I don't know. Oh, ndio huyu. Aya. Aya, mtarata nimekupata.
Na ingine hapa moja. Yani karibu mimi nalipia Wakisii ndege.
Okay.
Ai!
Aya, saa zile unatuma hizo mtaratara, inafaa utayarishe ile chai ya Okari. Okari sasa atachukua mic back. Nishakaribisha Rich World. Ya chunge, welcome mama. Welcome back. Yeah. Aya, Okari sasa chukua mic. Mic ni kwako. Hii chai lazima tuimwage vizuri. Aya, chukua mic.
Now usinikate next time when I'm talking.
I won't, don't worry. I won't. Yeah.
So the thing is, me and MP had our moments.
Yeah. Yeah.
Kumbe na Nelly hapo na Sudo. Akapigia bro akamwambia ampatie $100 akuje aseme things about me, which is fine. You see, I never answered him back. So JB akam host for 2 hours akisema nonsense. So I'm ready to hear what Mtaratara has to say about my bro. If need be, Maybe I will comment on that. But that guy is worse than huyu Uchelewa Geoffrey.
Hala.
Yeah, so Tara Tara, I don't feel anything. You can just say what it is, the way it is.
That you had said people thought like Okari hates his own sibling. Amekuja kamwaga tea, but that wasn't tea. When this guy traveled to Kenya, actually tulikutana hivi, hii TikTok. Mnakumbuka Albert and Diana? Wale wakisi walikuwa wanatusumbua hapa, tukakuwa marriage counselors, pastors, politician na kila kitu. So siku ingine nikapanda platform ya Wakisii na hii kiereere yangu tu. By then kwanga naitwa Nyarabandu. Nikatoa opinion, akalike, akakuja inbox, ukarusha namba, tukarusha namba Virginia wapi? Unaona hizi ni Canada, Canada ni jirani hapa Minnesota. Unaweza eh? Sasa akasafiri Kenya. Kufika Kenya, hiyo hoteli iko karibu huku kwani inaitwanga aje? I don't know this. Hebu nitaangalia, nishaikuwa Kisii kwa hiyo hoteli nikiwa conference ya job. Akakuja ati amekuja Kisii, hata majirani wamekataa kununua miti, anaitana wanunue miti. Anaitana wanunue miti, wanakataa, wanasema umetoka Canada, mti inafaa utauza hata 50,000, wanamwambia chukua 7,000, gaki chukua hata 10,000. Unajua, they look at you and they do things to you, you feel like what are they doing to you? Sababu umetoka ng'ambo. Hata niko hapa sina hata pesa ya bia. Mimi na ujinga wangu, haya, haya sawa, enda bia, unakunywa bia. Sasa si akaenda wanange. Sasa akaenda akakaa kwa baa, ananipigia video call, tunaongea. Akasema nimtumieko pesa, anataka bibi, hata nikiwa na dada yangu nimpee, yeye atapea yeye makaratasi. Yeye alikuwa na bibi Chinese, aliachana na yeye, ako na watoto tu. Yeye ako na citizenship ya Ujerumani, yeye ako hii Canada, ako na kondo ati tu. Sasa si nikamwepesha hii 20,000 na tena mrembo sikumpea. Akakasirika, akapiga simu Gaki, hata ndege iliniacha, nilikuja kuuza samba huku Nakuru. Hii samba sijapata hata mteja. Naomba unilipie ndege, nilipie ndege. Lady Jacqueline, karibu nitumane $5,000. Fucking dollars. I'm like, you're in Canada, you can fail to pay my money. Nikamwambia sasa niambieko, nikasemako kama Mluya, suniambieko your official name nifanye, tunaitanga aje, tunataka tufanye background check.
Utafiti. Yes.
Sasa nikatakako kufanya yako background check, nikitakako kufanya background check, nikaona
We Mtaratara, Mtaratara umetumia evidence Lady Jacqueline ama
Eh, niko nazo zote zote.
hey, nilitumana kitambo
nani? Mtaratara we unaitwa nani kwa inbox yake?
mimi.
Let me see. What do you mean? Inbox yake?
Unajua Prince ni mjinga sana.
Oh, anaitwa American Teen. Anajiita American Teen.
Mtaratara alikuwa anaitwa because sasa ananiambia ati ako na demu yake, ati hata nikimwongea kwa online.
Hala. Sasa huyo ndio mtaratara. Mtaratara umesikia?
Mi hebu mpandishe hapo.
Wewe ulikuanga demu.
Amesema nakuja hapa, hebu mpandishe hapa guest.
Hebu acha nimtafute.
Wacha niulize, anaitwa Always. Andika, ukiona mtu ako kwa guest anaitwa Always, mpandishe.
Okay, sawa. DCIO nitakudrop dear. Okay.
Nimemkata, sitaki ujinga. Alafu ni kademu kengine kamempigia na ashaniambia mpaka jina kenye kamempigia saa hii.
Hala. Always, niko wapi? Always, hebu request. Kuna tu Stacy kwa comments, kwa guest.
Wacha nimwambie atumane guest hapo.
Yeah, mwambie atume guest. Hala. Na mtatana najua ya kwamba alikuwa anachukuliwa kama demu wa US.
Sasa nimwambie atume guest.
Wewe unadhani unasaidia kijana, kumbe anakuona kama nini?
Akuja atume hapo guest. Aniambie mimi ni wapi nilitumia. Enda huko kwa Lady Jacqueline uone huyo demu wako mwenye.
Unawasikiza, huwezi jua anatumia akaunti gani. Mimi huyo mtaratara waliniambianga before hata tujuane na wewe, aliniambia wanitumie ringi ya nursing. Hiyo ndio kitu nilimwambia. Mimi sijasema mtaratara ni manzi yangu, hata hatujawahi ongea na yeye.
Si basi ulimuitisha do hiyo time.
Ni nini unaanza kuharibia watu majina ndio ukuwe famous?
Mimi famous.
Geoffrey, mwambie akuje, mwambie akuje.
Mimi hakuna mahali nimesema mtaratara ni demu yangu.
Kuja kwa guest, kuja huko kwa guest kwa Lady Jacqueline.
Mwambie akuje kwa guest. Mwambie akuje kwa guest.
Muulize yeye mwenyewe, mara ya mwisho nilimpea
Kuja umuulize huko kwa live nijue je.
Wacha sipandi kwa hizo guest za kupea watu viewers, kuyena takataka.
Ala. Na kuna kiburi aje na ako hapa ana nini? Hebu acha niende big screen sasa nipeane chai. Na niko na evidence kutoka hapa mpaka Timbuktu. Goja, wacha nipeane chai basi. Ala.
Sasa ngojeni nimalize hii chai ya Minnesota na Canada. Ai, inasota sota hapa.
Hebu haya maliza ya Canada, wacha ni mute. Twende nalo.
Ehe. Sasa aki msiseme huwa na serve chai jamani, mi ni muungwana. Adui tu ni mmoja, adui ni Kasongo.
Hapa watu wenye wanaheshimiwa hapa TikTok, watu wenye wanaheshimiwa kushinda ni Chai Masters. Usijali, twende nalo sweetie. Twende nalo.
Sasa huyu ndugu ya Okaro, Okari, sorry, not Okaro, Okari. Sasa ikawa mteja wa shamba hakuna wa kununua miti, hakuna tiketi ya gari imeenda, akaniambia gaki gaki, nanjua hata hatujabona na hatujabone, lakini niamini tu, nikatie tiketi, nilipie pesa, nitarudisha. Lady Jacqueline, oh, you know me, I have no business in America. Karibu nitoe $5,000 nitumie huyu ndugu, namuhurumia, ananiambia hata niko na nyumba Canada, napanga nikienda nitaenda niuze ile condo yangu. Baadaye akanipigia simu, kwanza alinipata live akasema, wewe uliniweka parking ukakataa kunitumia pesa, ulifikiria sitarudi ya Canada. Nimerudi, hata niliuza shamba. Alienda akauza hiyo shamba ya Nakuru. Pesa ilikuwa auze 5 million ama 2.5. Ilikuwa pesa mzuri hivi Kenya. Sasa mi nilikuwa na chai. So things that Okari was talking,
DCIO, sisi bado tunataka chai. DCIO hakuna mastori ya judge, tunataka chai, tunakunywa chai.
they were not sibling rivalry. She was talking the truth.
The truth, yeah.
I will confirm that. Nilikuwa namsikiza na Sudo tu nasema Okari angejua niko na chai ya ndugu yake, angeniambia mtaratara panda toa chai kaki kaki.
Okari, chukua mic, umetetewa leo, chukua mic.
Yeah, she spoke the truth.
Yeah. Hapo yenyewe nakubaliana na wewe.
No, I'd like, the reason why I never answered him back is this. The reason is this. Have you ever had ule sibling, umemjaribia kila kitu, hakuna kitu ina succeed. Then they see you succeeding and they get so jealous of you.
Yeah. Jealous. Yeah.
And JB knew that because when you are dating someone, you open up to them. So JB knew that's the enemy atatumia against me, and that's why I never answered my bro.
Yeah.
If I have to explain and tell people how much I have stood for this person. Huyu ni mtu alienda home amedanganya some guys huko, sijui atawaoa apatie karatasi. So akienda wale watu waka Google, sijui wali Google ama walifanya nini, waka find out he's not in a position to give them the papers. So what they did, wakamtumia DCI. Those guys, they took his passport, wakamwambia you will not travel till you clear this issue. Akanipigia simu akaniambia I need 2 million urgently. Nikamwambia sina. Nikamwacha akastruggle hapo, akaishi hotel fulani huko Kisii, sijui ni wapi, akiombaomba pesa. So one day Mkisii fulani akanitumia link, nikampata hapo akisema, oh, my sister anani frustrate now me.
Yeah.
Amechukua passport yangu. Like now he was trying to play a victim that mi ndio nimemfanya he cannot go back to Canada. So I had to go. I never go to Kisii platforms, not in a bad faith, but I don't identify myself like, yani sipatangi kitu ya kuongea pale, unaona? So nikaambia Wakisii aje, it's not about me going to refund these guys their money. Juu walikuwa shamtumia around 200, I mean 2 million equivalent to Kenyan shillings for marriage purpose. Nikamwambia just solve your issues. So I blocked him. JB knew everything. We used to talk every day. So akachukuliwa passport, akaambiwa you will not travel till you refund the money. So akaniandikia akaniambia, sis, I'm going to sell the share of my land. I refund these guys. Nikamwambia do whatever the fuck you guys want. I don't care. Bora usiguze grave ya my mom. So that's what he did. He sold the land. Everyone knows. Kuna watu hapa wanajua. There is a woman called
Hata mi najua alikata huko.
There is a woman called Sonko Msoto, sijui mnaweza mtoa wapi, anajua. People know this.
Lilian wa Frankfurt.
Yes.
Sasa aliuzia mtu wa TikTok.
People know. Aliuzia mtu wa huko Kisii, my other brother ndiye
Ni huko nani, kuna mashamba zingine huko Kisii Red Jacqueline, ukianza kuhusu
Tuko kwa barabara, we are on
Hiyo
hao wako kwa barabara, wako na chai.
Nitakutumia evidence ya brother yako. Ngoja nitafute alikuanga tunaitana aje.
So let me explain kidogo tu kwa sababu I never wanted to address this issue. You people would have thought ninadanganya.
You can drop.
So akauza shamba. Vile aliuza shamba akalipa wale watu aliwasort, ni kweli, that's true, ndio wakamrudishia passport. Hiyo 500 ilibaki ya juu wakakula na other brother of mine mwenye sasa yeye ndiye anatuchungia boma pale Kisii. So akarudi Canada. Vile alirudi akashinda akinipigia simu sasa hizi namba sijamblock. Akaniambia, oh, you know I had to do this. Nikamwambia, "Don't explain anything to me. You know you don't owe me any explanation. Uliuza shamba yako, you are done. We are no longer relatives. Umeuza share yako, umemaliza, you go and be fine." Nikamblock sasa kila mahali, like he couldn't reach me. The only time I had my brother talk ilikuwa kwa JB because he couldn't reach me anywhere. Na bibi yake ndiye aliniambia, yani huwe bibi yake ama ex huyo Mphilippine ndiye alinipigia akaniambia James ametumia $100 na mtu fulani kutoka German, akuje kwa live aseme vitu negative about you. Nikamwambia it's okay, let him do it. Yeah.
Naomba niongee kidogo tu, usikasirike, Okari.
Yeah. Ongea alafu nirudishe DCIO.
No, talk. Mimi sikasirikangi, guys.
Audrey, ongea alafu nirudishe DCIO juu. Achukua mic.
Okay. No problem. Okari, you have been speaking, but can you bring proof to us? Umesema Filipino, sijui Filipino, you know?
Oh, usini address hata Lydia, I cannot be answerable to this person surely. You can't degrade me that much.
Serious?
Huu unaingilia story katikati hujui kitu.
Audrey, unaelewa kitu kinaendelea kweli?
Lady Jackie. Yao.
Odere, nyamaza wasikize story. Odere, shut up and listen to the story first.
Huyu ni yule Audrey wa Facebook. The same same Audrey wa Mkongo.
Ndio.
Ama si yeye?
Ni yeye wa
Uta protect wageni wako tukupee chai ama tuanguke pulo.
Ah, wacha ni drop, wacha ni drop. Ah, mimi nilikuwa nadhani ni mtu wa maana.
LJ, LJ, si uko Kenya? LJ, you're in Kenya.
Yeah.
Let me say something. So you're in Kenya. I'm going to fund for transport. Kwetu sio mbali sana, ni hapo tu Kisii kidogo.
Okari, umeni promise the world and whatever.
Ah, see, I'm not doing it.
Ukifund transport, tuma tu saizi, si kesho.
Uende home uulize, uanzie kwa neighbors, hata uanzie sijui wapi.
Hapana, tuma tu saizi. Saizi 7,000 for car hire.
Oh, huwezi enda LJ.
7,000 for car hire.
I will send you. I promise in front of all these people.
Haya, sawa.
Uende uulize kila mtu James ni nani? My brother is called James Okari. I'm Roslyn. People know me and they respect me. I've done projects in my area. I've built people houses. I've done everything. Nikifika home, People recognize me than they do. Alifika pale anajaribu kuambia watu ati nitawachinjia mbuzi, watu wakamwambia you are just like a woman, afadhali hata huyo lot. Inafanya ego yake ina reduce to a piece of paper. My home is open. You can go. So that yani hivi tu msiseme ati I'm trying to defend anything.
Jaji ashasema no. Jaji ako hapo comment section amekataa, but never mind.
No, sasa yeye ndiye anakudecide, you have no mind of your own.
Twende nalo. No. Okari, send me the car hire money and I'll do it. I like visiting people. Si mimi nilienda kwa kina nani? Kapunye nikaleta mpaka choo yao.
So, sasa kwetu utaenda, you will be fine.
Eh, nitaleta mpaka choo yenyu Okari. Tuma car hire.
Choo yetu for now ni ya nje by the way.
Ah, nitaileta. Lazima tupige picha ya choo. Lazima tupige picha ya choo tulete.
Geoffrey imepatikana.
Mm? Eh, tutapiga picha ya choo, picha ya nyumba yenyu, kila kitu tutafanya.
Anajitanga African sana.
Exactly, that's my bro.
Hapo sasa.
African sana. Kwanza alikuanga ananiambia sasa vile we umeolewa na kukaa na Minnesota ni hapa, sinakuja na kulambako
Aki nikikwambia Aki, it's only that I never want to speak so ill.
Okay, Lady Jacqueline.
Yeah, niko na evidence Geoffrey. Tuanze ama?
No, wachana evidence to back to story because kesi ni kubwa sana.
Yeah. Yes.
Alafu
Yeah.
lazima huyu atuambie huyu, wachana mambo ya Kinokari, hii kesi yangu ni kubwa guys.
Yeah, hii kesi yako already niko na evidence, I'm waiting.
Lakini Geoffrey pia wewe unatuenjoy, unatuweka makesi jioni mko na huyo jamaa.
Hapana, Okari, hii kesi tunaisikiza. Judge is in the house.
Okari. Umi ukiona nimeleta vitu online atu yuko na yeye.
But akikuandikia message sasa akwambia sweetie I love you, unarudi unasema but guys I still love this guy.
Ah, Okari, unatuharibia nini? Unatupoeshea nini?
Lakini LJ pia, lakini tukue pia objective.
Sasa hii objective zenye umetoa kwa yule mama mchokora wa London ni kome na hii objective nonsense.
Mm-mm. No, LJ, you are disrespecting my friend.
No, I'm not disrespecting anyone. Comma. Makachieta. Haya. So guys, what do we do?
Unaita guest wako Chieta.
Ah, nasema objective makachieta. Hiyo kwa Kijaluo, yani objective ya kijinga.
Lady Jacqueline.
Koma. Aya.
Lady Jacqueline umemwona hapo anacheka.
Ako hapa.
Eh, si ndio huyo anajitorwe, si anacheka hapo. Huoni hata picha yake.
Na kwa nini alikuwa nadhani yeye ndiye analetea watu viewers? Jinga takataka hii. Kwa nini ulikuwa nadhani wewe ndio unaleta viewers hapa? Unajua Geoffrey ni celebrity, hata you are very lucky to have associated with Geoffrey. We ni nani ulete views kwa TikTok? We uko na views gani idiot?
Madam Prosecutor usimkanyage kwanza cause we need him.
Ah, lazima nimkanyage DCIO, lazima nimkanyage.
We need him kwa kesi, akuje tusikize kesi yao kwanza.
No, we don't need his viewership. Akiwa anakuja kwa kesi anakuja, lakini asikuja hapa na kiburi akidhani analetea watu views. Ala,
na chai.
Alafu nikamujinga kabisa.
Mimi niko na chai za wiki.
But
niko mpaka na passport yake sasa. Geoffrey, mimi mwenyewe ndio nitakupeleka mpaka huko Belgium penye anajificha.
LJ, I would love to drop kwa sababu LJ I would love to drop kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kesi moja hapa hapa hatumalizi anything till the end. You have to moderate.
Hapana, kesi ya kwanza ni ya hii ya Geoffrey. That was the first case ilifika kotini.
Wacha ni drop kwanza, when you are ready you guys can tell me.
Sawa, sawa. Thank you, Okari. Thank you for being
Okay, thank you so
Hao.
here. We appreciate you.
much for having me. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Haya.
Au kijana kako na kiburi, kiburi mbaya.
Okay. Sana, sana. Ah, sana. Haya. Na mimi niko mpaka na passport yake sasa. Anyway, is judge around DCIO?
Amekuja chachi kila mtu, alafu
Judge yuko
Ay,
mimi najua
judge.
wacha ni confirm.
Red Jacqueline.
Alikuwa amesema 20 minutes, wacha ni confirm.
Okay.
Alafu kuna visichana vinampigia pigia vinamwambia Geoffrey ameshaingia live, wameanza kuonyeshana hivyo. Visichana viambie nishatombwa, nishatombana. Thank you.
Okay.
Demu wa TikTok hatuna nafasi. I'm sorry. Hatuwezi kukuongeza. Nafasi ni ya judge na ya huyu kijana anajiita always kama padi ya wanawake huyo always. Tunangoja judge.
Ati mimi alafu kitu unajua inamstua Red Jacqueline, nani ajui nilikuwa nakaa karumu kamoja.
Sisi sote tunajua.
Yeah. Sasa yeye ana expect vile nilikuwa nakaa kwa kaemu but ya kaemu, si mnakumbuka nilikuwa nasaidia watu wengi, wanakuja wanalala hata watu 10 kwa hii nyumba. Saa hii kamekuja kanafikiria mimi ni yule Geoffrey takataka akajui alafu kanafikiria unajua hii kupewa hii karatasi ya huku ajuangi kuna different ya karatasi. Ajui karatasi yangu imeruhusiwa kufanya kazi anywhere Germany. Ajui karatasi yangu inaweza ingia ndege. Ajui karatasi yangu inaweza amerdu anywhere. Karatasi yangu inaweza olewa. Karatasi yangu inaweza, yani karatasi yangu ni expensive. Sasa amekuja akapewa rangi kama hiyo yangu. Si unajua hii kupewa hizi za
Hizo za marefugee tunajua sisi.
Si unajua hizi za ajuangi kuna different
Kuna stages.
mpaka uweke hiyo house kwa nini Google. But yeye ni mjinga aje? Atajua yangu ni professional. Yangu mpaka unajienjoy vile unataka. Yangu mpaka iko na kiburi ya Geoffrey, wachana hiyo yako.
Hello.
Yaani mimi kitu naweza kula Germany ni struggle.
Aha.
Alafu ana expect mimi ni nani? Huwezi fanya anything because you huwezi for now bro. You will struggle. You can't even work.
Hana hata network.
You can't even school.
Unaona najaribu kupanda, hata network hana. Anaanguka kama mjinga. Hebu atafute network.
Hata skulu haezi enda.
Ah.
Wacha niulize sister yangu kama amenikatia hiyo fry because I need to catch my flight. Yaani nataka kuonyesha watu who I am. Wameniona anga kwa matreni wamechoka.
Geoffrey, you'll kill us one day.
Sasa,
Ni kama ameshindwa na
mwambie mimi sio huyo, hana network.
kupanda. Ameshindwa na kupanda. Hebu panda. Hala.
Hata unajua na reject ni kitu ningefanya hata sijielewi. Unajua hata sometimes singemtacha tacha. Unajua hapo sasa ndiye anajulikana.
Wapi?
Huyu kwani amechukua WhatsApp yangu tena?
Hapana, niko hapa, niko hapa. Guys,
Singemtacha tacha.
yeah, kanajisikia sana, kanajisikia sukari. Venye ametoka sana.
Ako na kiburi mbaya kabisa.
Hey, kanajisikia sukari, mtoto wenyewe. Hey. Anyway, DCIO, tupe update bwana. We want to start. I've got the evidence ready. What's up? DCIO.
I'm calling, I'm calling.
Alikuwa hapa. Jaji alikuwa hapa, imagine.
Yeah, hebu jaribu kumuinvite, sijui kama amefika home.
Siwezi muinvite. Nilikuwa nangoja ile national anthem. You should organize ile.
Yeah, wacha nimpigie.
Yawa, you're wasting time aje. Ah. Geoffrey, unaona hiyo comment hapo kwa huyo kijana ana mdomo wa
So painful.
Aya, amesema tumpe 10 minutes.
Hey, no. Huyo kijana
okay, sawa sawa sawa. Mtu ameandika comment section ya kwamba huyo kijana ana bo kubo. Ah,
haki yako na mdomo mbaya, sijawahi jionea. Eli hata huyo Johnson angekuja akae mara 20.
Yeah, lakini Johnson ni humble. Johnson is such a good guy.
Huyo kijana ni humble, hata kama angeniacha, Eli Johnson angeniacha.
Yeah, Johnson ni humble. Hiyo yenyewe nimekubaliana na wewe.
He's so humble.
Mimi Wakisii wasipite karibu pali niko.
Ule chali Mungu ambariki.
Wasipite kwa inbox yangu.
Unaona hata hiyo, unaona hata hiyo, unaona unakumbuka hii siku. Wacha niwaonyeshe kakitu hapa.
Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Unakumbuka hapa? Inaniuma, it's so
Hizo ni mayuro.
Hello.
Yaani mara ya kwanza haki yaka.
I am Geoffrey, Mr.
Nothing.
Geoffrey, I'm getting screenshots of your chats with Mr. Always. If it pleases you that this court should be made aware of those conversations, Madam DCIO, I will not be able to play them because, like you see, Mr. Museveni is arranging for me to have electricity back, and that will take a little bit. You could display them, and so we can understand some few things here. But only the
Chat za kitambo ama sasa hii?
I think in one of the screenshot, it's you are talking about money. So, Madam DCIO, only the part that is relevant about the money. Any other thing does not concern the court.
Yeah.
Or I should be given some little bit of time to speak with the president of Uganda to kindly make my work easy. Just give me a minute, but we are coming up with the screenshots.
Huyu kijana liwe liwalo, hata akinipigia simu ananiongelesha shit, ananiambia umerudi hapo kwa karumu kako Kenya, akana hata masufuria. Mark my words, kama uko hapo chini nitakuangaisha mpaka nihakikishe umekasimamia Jomo Kenyatta Airport. Takataka kumanini mkungutu, nitakuangaisha hii Ujerumani mpaka nikuone ume mark my words.
I think
Ati tulitombana hizo pesa zikaisha. Uko na akili? I will focus with you hii Ujerumani. Ninaenda kazini natafuta pesa ya lawyer mpaka nikuone umekanyagia airport. Na ninashukuru Mungu hii government imeingia this round, sio ile yenye ilikuwa last year. Takataka kumanina kikufiwa, kwani mi sikuwa mi unanichezea mi kwetu wananijua, they don't know me. Takataka kumanina chokora, ulinidanganya kutoka Kenya alafu nafika hapo nakuja kunifanyia ujinga. I will make sure uende, usipoenda I will do that. Mimi hata mtu anijue wa kwetu wananijuanga mimi ni shoga.
Objection, my honor. We are being diverted from the main issue.
Hata nishachoka na nyinyi, wacha sasa niende
The main issue is paying Mr. Robo.
Order, order, order.
nifungue live, ni mutusi, ni muanike, nianike kitambo
Let the plaintiff express himself.
Your Honor, the issue is
screenshot.
Mr. Geoffrey, before you leave the courtroom, Mr.
paying Mr. Robo. Kindly, let's focus. Let's focus.
Geoffrey, before you leave the courtroom, the evidence submitted is very overwhelming. It will be good. Ukae hapa usikize. Just listen to this. Please, we are getting ready.
Okay, peana.
DCIO, why don't you bring the evidence?
Yes.
DCIO, please forward it to Madam Jacqueline.
DCIO, please. We're waiting.
Yeah.
Thank you.
I'm being interrupted while I want.
Do you have evidence that can be played?
Yes, Your Honor.
Thank you.
Yeah, we have evidence on everything that has been happening between Geoffrey and Always. And right now, as we speak, they were on a call. They were on like a 10 minutes call right now while Geoffrey is here. And I was on the call too, but one of them didn't know. One of them did know that I was on a call, and I managed to.
Ni mimi sikuwa najua ya.
Yeah, it's Geoffrey. So the other guy said it's not coming up, but he has already talked a lot, which I don't know if this court will allow me to play. And the guy didn't know I was recording because, as you know, I'm a DCIO and I recorded everything. And I think it will be useful in this court.
Thank you.
My
Yes, please.
Okay.
senior colleague, Judge Raf Muli, with all due respect, please take over as I'm still in communication with Mr. Museveni.
Okay. Thank you. So right now, guys,
Asante mwenye alirekodi mkisia ata translate hiyo mwenye amerekodi. Thank you DCI.
so we are listening to the evidence and the exhibit presented in this High Court right now.
Ndo huyu hapa chini, huyu anajitorwe, si ndo huyu.
So can you play it, DCIO? Play it now.
Okay, I'm sorry, Mr. Always. I have to play because you said you will not come here and we are trying to solve this issue. I'll have to play everything so that, yeah.
You're not sorry for anything. You're presenting you are presenting
Don't be sorry.
Okari, wewe unasikia Kikisii, usikie sasa.
Sawa.
Okay.
plate now. Everybody should remain muted.
Okay. I asked judge if we have time and he said it's okay.
Yeah. Play, play, please.
Let me play.
Play, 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 play.
Yeah.
Geoffrey anawaambia anawaambia wanafuata sasa.
Play.
Tutaona kati yangu mimi na Geoffrey ni nani mwenye anajua. Already nishapewa jaji wangu mwenye atanisimamia. Nimemwambia nilifanyiwa human trafficking. Then right now someone is threatening me to take me to German law court for this and this. Geoffrey, he was thinking was smart at ahead, akiniambia kuja niseme mimi ni gay. Umesikia?
This is a bit low. I don't know if you can hear it clearly.
Mimi nilisema
I'm an forward to our Madam Prosecutor a play.
Madam Prosecutor, could you kindly take the
Yeah.
Can you
evidence?
Yeah.
kindly
Forward it to me, please. Forward it. Thank you.
Okay, thank you.
forward it to prosecution office, please?
Halafu muniambie niachilie huyu kijana ovyo ovyo hivi.
You forward it on the pages WhatsApp, the page number 0701. Thank you.
Yes. So you can play it clearly.
Huyu kijana kuliko tuende mbali,
Geoffrey,
let me focus with the other private thing.
Okay, check your WhatsApp, Your Honor. Check your WhatsApp.
Madam Geoffrey, Madam Geoffrey, did you ever commit any sin against the complainant?
Yeah. Sini ni nini jamani?
Ulidakwa?
Madam Prosecutor, please check your WhatsApp, please.
Nilitombwa.
Yes, I'm on the WhatsApp right now. And I'll be playing in a minute.
This is serious.
Alafu yeye anasema sijui human trafficking, alafu na yeye ndiye amekuja amenitomba.
Ngoja, ngoja, alikutomba
Of course.
sana,
Mpaka niliumia.
ukasikia raha ama ukaumia?
Niliumia.
Thank you. Medical doctors, you have to come in right now. Madam Prosecutor, you have to take note. Geoffrey aliumizwa.
Yes.
Alafu kuna kitu hapa na mnafaa kusikiliza hata nyinyi, wacha nisikie hapa voice message.
Okay.
Msikilize hata nyinyi mseme this too much. Iko shit.
Thank you.
Okay.
Geoffrey,
So, Madam DCIO, I've got so many audios. I think I've got a total of four, five in fact.
Siku utaniona.
Which one do I start with? The top one?
Ongojea sikiliza hapo.
Just start from the top.
Ndio hiyo.
Just start from
Okay.
Ndio hiyo kwanza, sikiliza kwanza ndio upeane hiyo, sikiliza vile.
the top.
Order.
Everything kila kitu umefanya, make sure ile siku utaniona, run for your life. Run for your life. Na nimekuongelesha kwa kizungu ndo hata ukipeleka hii statement police station wasikie.
Yeah.
Anything you have done to me on that life, I've already recorded it. Wait for me. I know how to deal with the people like you. Utajua mbona sina wazazi. Utajua mbona sina wazazi. Utajua. Utajua mbona sina wazazi. Hujai niona nikiwa na furaha, nitakuonyesha furaha.
Alafu sikia.
After umenipea ukimwi, this is what you are doing to me. Let me tell you, if I catch you, if I catch you, Geoffrey, after umenipea ukimwi, this is what you are doing to me.
Madam Geoffrey, uko na ukimwi?
Si video Rashid nilitoa wapi ukimwi haki Rafael Muri? Haki ya Mungu. Nyie ngojeni, wacha kanitishie. Ndio hizo zingine. Okay, Jerry Jack nisomesha hizo zingine.
Soma hizo zingine.
Okay, thank you, thank you. So I will now begin playing the audios from the top.
Okay.
Unajua Geoffrey anawaambia kenye anawaambia wanafuata, si ndio?
Mhm. Mhm.
Utaona kati yangu mimi na Geoffrey
Mhm.
ni nani mwenye anajua. Already nishapewa jaji wangu mwenye atanisema.
Mhm.
Nimemwambia nilifanyiwa human trafficking. Then right now someone is threatening me to take me to German war court for this and this. Geoffrey, he was thinking was smart at head, akiniambia kuja niseme mimi ni gay. Umesikia? Mimi sikusema mimi ni gay. I said I'm straight.
Oh, ukusema wewe ni gay huko kwa embassy?
And I have a kid. Mimi nilisema aje? Mimi nilisema mimi ni straight. I'm straight. Pure straight and I have a kid. Umesikia? So he's trying to threaten me because he wants me to be a gay and I don't want. So nimepewa mtu mwenye atanisimamia. So nataka wakimaliza hapo, when nipande hapo vizuri tu, niwasikie nikiongelesha polisi hapo, niwapeleke mpaka mapolisi mahali wako, niwapatie. Kuna kadi yenye ya Geoffrey niko nayo hapa, inaitwa Metro Geoffrey Anyim. Umesikia? Iko na picha yake na wanamjua. The more wanamweka kwa system watajua, kishaona jina yake. Na niko na house files ya Geoffrey venye alikuja huko, so huku akishaweka hiyo stuff kwa system watamjua mali yako.
Ati uko na nini ya Geoffrey?
Nasikia?
Sijasikia vizuri.
Niko na house files, niko na house files.
House what?
House
Geoffrey's passport.
Si ni ID, tuendelee.
Passport.
Yeah.
Si Geoffrey anasema okay, let me wait a minute, let me show you.
Passport. Ako na identification za Geoffrey.
Geoffrey. Kiasi kiasi nifungue, kiasi kiasi nifungue my stuff hapa hivi.
Kwa passport ya mtu, it's legal to hold somebody's ID.
Sema safi tu ndio after nimeenda pale wakisikia ndo nirudi sasa nianike kila kitu yake, nianike hao wanaume wote hapo, niwaonyeshe sasa kwa kamera,
Na passport na identification za Geoffrey, it's illegal to hold somebody's ID.
ndo nipande niwaonyeshe kila kitu, ndo hiyo account ikifungwa hainanga evidence ya hiyo account ni yangu, ndio nimalizane na hiyo story.
Ziko na IP address, we ni mshenzi.
Ni sawa. Unajua hii koti yetu huwa tuna try kubring watu wakuwe ni in peace pamoja. Alafu kama kutakuwa na misunderstanding tutawasaidia msort hizo issues. Yeye akae kivyake na amani na wewe ukae kivyako na amani. That is what we normally do.
Nimejaribu.
Mm?
Nimepiga.
Hello?
Mtu alinipigia simu kutoka kwao akaniambia jiepushe na Geoffrey. Geoffrey watu wanajua yeye ni gay, wewe ni straight. Unaona?
Kwa hivyo hamkufanya anything hata na Geoffrey?
Wewe aliniharibia jina. Kuna kitu kama hiyo, si ananiharibia jina. So wewe tulia. Tulia, nataka kidogo. Niko na house yake yenye itasema mali yako. Mimi hata ukiangalia vitu zangu zote I said I'm straight. So yeye kwa akili yake anafikiria Prince alikuja akasema yeye ni gay. Na after aliniuliza nikamwambiaje? Si anafikiria hakuna mtu atajua mali yako. Huo ni Geoffrey. This is Geoffrey.
Na amwezi taka ku make peace.
Make this come. Let me show you. I want to show you something here. Niliko. You see here?
Niko kwa giza.
Okay, Your Honor, I will now play the second audio. The second audio. Thank you.
And Madam Prosecutor, you are doing good.
Thank you, Your Honor.
Thank you. My colleague, Senior Judge Cinderella, are you there? Are you taking notes?
Following keenly.
Nani vitu anawaambia hivyo, yes, sio gay na mmemrecord. Thank you so much and I respect that. So hata kama nilikuwa ni msamedi liwalo. Train yangu ni ya 4, nachukua hiyo ya saa 1 46 in 40 minutes. Okay, yeah, nakukol dakika moja.
32 years old. What you doing to me? Who am I?
Okay.
I have to defend myself, nothing else. I have.
I have to stand on my feet and look for my rights. Yeah.
Aki nilikuwa naona mmalize hii maneno, imagine.
Nimepigia kila mtu, kila mtu mwenye anamjua. Nimepigia kila mtu mpaka hapo mahali anawaambia anafurahi aende sijui Frankfurt. Kila mtu nimempigia, nimemwambia nimeamua sasa kuchukua sheria mimi peke yangu. Mnaona aje? Kila mtu ameniambia sisi tunajua, au wenye wako online hakuna kitu wanajua. Nimepigia kila mtu. Sisi wao at least wameniona, unajua wao wameniona nikiwa stressed. Nyinyi hamjawahi niona, hamjawahi ni meet. So wacha mimi sasa pia mimi si amebeba sheria mkononi akakuja kunitusi TikTok, amenianika, sijui kuna wanawake wananitumia pesa. Heri wanawake wanitumie kuliko wanaume, heri wanawake wanitumie kuliko wanaume, but si yeye, si yeye.
Kwa hivyo hamukukulana kabisa na Geoffrey?
Yeye amesema hakuna mtu ako na yeye anasema tulikulana. Kama tulikulana ni sawa, na hii niseme
Mlikulana? Niambie ukweli, mlikulana na yeye?
Pata aje ukimwi?
hakuna kukulana, tulikulana. Si yeye anasema tumekulana, si ndio? Niseme ulinitoa Kenya nikakukula, basi si umesema tushakulana? Sema tumekulana.
Mlisema nyinyi wote mnakulwa.
Na pesa ni ya nini? Nataka nikulipe. Mimi hata nipeleke hospitali nipimwe mkundo yangu, nipimwe, niangaliliwe kwa wale watu wenye wamedinywa. Mimi mwenyewe niende hata kama nitachukuliwa video na alafu kila kitu muone mama nini, unaona? Si hapa hapa napelekwa hospitali for free, silipi. Sinataka hii kitu ikue kubwa, nataka ikue kubwa mpaka muamuke mpate Geoffrey alijinyonga usiku. Atajua mimi si mjinga shule na nikasoma.
Ulipata
Hata kama nilipata sijui ni hii venye wanasema, nitamuonyesha venye watu wanaishi. Yeye alipeana aje mimba? Mimi hiyo ni swali yangu. Yeye alipeana aje mimba? Akaandikiwa mtoto wa Brenda wa kwanza. Alipeana aje? Alipeana aje mimba? Eh?
Ungekuja ueleze hizi vitu hapa kwa live, imagine ndio waku understand.
Ah, siwezi panda guest oye, sijui umesema unaitwa aje. Siwezi panda guest.
Inaitwa DCIO.
Mimi nataka kwenda kupost hizi vitu zote. Si anasemanga yeye ni mjanja. Yeye kila mtu atamwamini.
Usipost. Nimeona akiwa uchi.
Anasema
Usipost aki, kuja tu mmalizane.
amesema ati yeye kila mtu atamsikiza, mimi sitasikizwa. Juu mimi sina sauti kwa ground, I don't have any voice to raise for someone.
Ndio maana hii High Court iko hapa inatetea kila mtu, yani ni sauti ya kila mtu.
Sina voice.
Hapa hakuna mtu,
Wacha amalize kuhapa. Si ana hapa hapa hapo akisema mimi ni mkanisa, mimi ni Mkristian na hapa nikiwa hapa.
hapa hakuna mtu atakuharass, imagine utasikizwa.
Hiyo kuhapa yote nimetuma watu hapo wanarekodi kila kitu. Alisema kitu ingine, aliokota passport yangu, alisema ataokota. Niko na video, tumefanya video tukiwa na yeye. Sasa hapo ndo tutafungana vizuri tu. Aliokota video, passport ye. Uliokota wapi? Haya, huyu ni nani? Huyu ni wewe, huyu ni mimi. Uliokota aje? Ulipa passport yangu ukatoroka nayo, ulikuwa unataka tukulane mimi na wewe. Why you forcing someone to be a gay?
We?
Of which hataki kukua gay. Hao watu wote wenye amepigia simu hapa wakawarekodi. Unajua the more unaposti mtu pale TikTok, ukisha posti mtu hivi watu watamjua, si ndio? Saizi nikipanda kwa hiyo guest nifungue kamera bila kuongea, nikionyeshana tu sura ya mtu ndo huyu, mtajua huyu ni mtu fulani, si ndio? Atajulikana. Kumake hiyo story ikuwe refu, utafanya hivyo mpaka ile siku atajua kweli.
Sasa utakuja live? Utakuja?
Siwezi panda kwa hiyo
Okay.
ama nikipanda hapo nitapanda nisitaongea, niende msikie venye naelezea polisi, nionyeshe mpaka video, angalia hapa venye kuko na ndio huyo ako hapa live. Then nikishatoka kwa hao mapolisi najua hapo niko safe. Unaona, because of this and this.
Oh, Mushamalize hizo nini niwaambie.
Nilipanga basi.
Geoffrey, please limit yourself from saying something.
Sana. Kila kitu ndio hiyo. Nirudi hapa nisambaratishe sasa vizuri, nikae hapa nisambaratishe kila kitu. Nikishakuwa nimesambaratisha kila kitu, nitaonyesha na kila kitu, any evidence yenye tu niko nayo nitaelezea. Nikielezea nitanini, nitablock sasa, nitablock kila mtu, nitoe live ndio anitafute
Geoffrey.
Nani
Wa?
mahali niko. Siwezi
nataka kuchukua train yangu, wacha niongee nikienda.
Na si no, ulikuwa umenishow umemrudishia document zake za nini kule
Geoffrey, listen, listen.
Nilirudisha, nililog out vitu zake zote. Nilijua hata nikilog out bado hizi
na hizo umetoa wapi hizo akiwa uchi hiyo akaunti yake? Ah?
nilitoa kwa nini yake nikakopi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nilicopy paste, nikapaste kila
Which is the data breach in Dutch, in German?
juu nilijua bado niki log out vitu zake zote atarudi
Huyu mtu ajui.
Utajua. Si unajua ni kama genge
Nyamaza, Geoffrey, keep
jinga ani
kanafikiria kako na
quiet,
sikia.
the right.
please. Geoffrey, keep quiet.
Atajua niko na right.
So mimi nilijua tenanga hizi vitu zake
Geoffrey, do not,
Atajua uko na friends.
zote, nililog out kila kitu, nikampatia mpaka maakaunti zake.
Geoffrey, Madam Prosecutor, Madam
So amerudi
Mwambie
Prosecutor,
Yes, Your Honor.
nimerudi kwa ile nyumba, anajua address.
Madam Prosecutor, kindly pause for a minute because the entire court is flying with emotions.
Insane.
And I know everybody wants to say something.
Yes, Your Honor.
I know. So we are going to take a little bit of commercial break. But Geoffrey, it will be best to listen to the two senior counsels, Minwoi and Madam Okari.
Geoffrey, don't say anything, please. Keep quiet, Geoffrey.
This guy is violating European security laws big time.
Laws. Exactly. Now we agree as both counsel.
And he's stolen his identification. So, Geoffrey, you have nothing to worry about.
Nothing at all.
He's not going to get anywhere with this. And he's accepting and acknowledging that he has done these things and he's willing to do more.
Exactly. Now, senior counsel, we agree on that.
Yeah, he's violated European personal information laws big time.
And moreover,
Alafu mimi asifikirie nitakosa
They don't joke with that.
Geoffrey, don't talk.
kumwanika. Mwambie mi nishajua vitu mingi, hata akijua mingi
Don't talk.
Mwanike,
baadaye.
Don't do it, Geoffrey.
Geoffrey, usimwanike.
He's already done it for you.
Geoffrey, don't. Geoffrey, don't.
Don't do it. He's already.
Mwambie aendelee anything.
Stop, stop. Don't do it.
Ndo huyu akinidanganya tu
Don't. It doesn't help at this moment.
So you guys are together right now?
hapo, akinidanganya, akinijifanya anachukua vitu
No, you guys look happy together. They even bring psychologists to read your faces.
mpaka kofia tulikuwa tunavaa moja.
Don't disclose that for now.
We just wait, nitaku hey, we unijui.
But Geoffrey, limit yourself from threatening him. It's going to be a very good police case. Don't spoil for yourself. Usijaribie.
Okay, yeah, wacha niwaambie nani.
Don't tell us anything.
I want to tell you this court.
Anybody.
Siwezi waambia a lot of the park chini ya maji, but I will talk anything sile najua kwa online because nimekaa jamani 6 years
Okay, do what you want, Geoffrey.
Geoffrey, Geoffrey, just
Kill yourself.
because najua who is police, najua police wa Ujerumani
Okay, do whatever you want. Do what you want.
Yeah, but the police is not the judge.
what they trust.
So stop. Don't threaten anybody online. Just
Siamini, mi mwenyewe alinithreaten akasema
No, Geoffrey, don't
did. That is your upper
nimemwambukiza ukimwi.
threaten. You are
hand. Since we did, wewe sasa ndio uko na evidence. Wacha yeye aendelee.
Wacha yeye aendelee zake. Unaona ameenda kutafuta hawa akafikiria hawatamrekodi, si wameshamrekodi.
Na wewe wacha aendelee. Sasa wewe usirudie kwa sababu wote mtapatikana na makosa. Unajua judge aangaliangi nani alisema kwanza. Anaangalia what part did you play in it. If you threatened tu, then nyinyi wote ni wajinga. Mtafungwa wote.
Meanwhile, let me explain something. I've worked with the refugees.
Yeah.
When you come and say that you are a victim of sex trafficking, the only way they can retain you in German is if your family back home is threatened.
Thank you.
In this case, nobody is threatening him or his family back home, so they will buy a ticket for him willingly and tell him, okay, yes, so you can now go back
Willingly.
Nyumba ya ndege karibu na choo.
home. Yes.
Alafu si amesema yeye sio gay.
Geoffrey, please keep quiet.
He must go back.
One minute.
Watu wenye sio gay hawafai kukaa German and you are from Kenya. German, they need people who save. We need safe country.
Geoffrey, kuna kitu hujaelewa. Kuna kitu hujaelewa. Amesema alikudanganya, he will go there and say gay.
Anitumike mimi uzuri.
Na hakusema hivyo. Amesema akifika pale akusema yeye ni gay.
Yeah.
Amesema, so wewe hujaelewa. Geoffrey, unafaa yani wewe upange safari. So you said you're traveling in 30 minutes. We travel, we will take care of this.
No, but Senior Counsel Okari, what is he traveling to go and do, Geoffrey?
Don't worry.
You're going to complicate your case because me as the judge on TikTok, and I replicate the judge who is going to be in the court. Yeah.
Nani Judge Cinderella, thank you so much. Kitu naweza waambia in Germany.
What I have heard,
In Germany mwanamke ni kitu ya kwanza, anarespektiwa. Kitu ya pili ni umbwa, kitu ya tatu ni gay. Kitu ya nne ni mapaka, sijui vitu zingine. Mwanaume huyo mwenye anasema sio gay anafaa immediately and possible arudi back to your country. How you can lie government in Germany you are gay because of somebody tell you you are gay and you are going to say trafficking, human trafficking. You know me, share. I didn't meet you. You lied me. Ulinidanganya kutoka Kenya, umenidanganya ukiwa kwa hiyo kitanda. Uzuri nilikuwa nachukua hizi ma message natuma kwa mtu. Pulatake ako hapa Germany. Hata sio pratake pale alikuwa anafanya, alikuwa analisa mang'ombe huko Mkikuyu. Halafu akaanza kudanganya yeye ni Mkikuyu. Kufika hapa Germany ndio nimejua kumbe ametoka Kisii Marani Kegogi. Kwa wachawi wakubwa. Ndio anakuja kunitishia hapa. Ha guys ya kaka nyuma katoma nyeti. Just wait. Shit happen.
Geoffrey, no threatening. No manyeti akujui, yes, no threatening we.
Yeah, anijui.
Geoffrey,
Ajui how Geoffrey stayed that 6 years in Germany.
Geoffrey, what I have listened to and I'm eager to hear the rest ni upuzi na ujinga na vitu zitamfunga ye mwenyewe. You have been told by Okari, you have been told by Senior Counsel Okari, he's interfering with your data and breaching your privacy.
Exactly.
That is very true.
Too much.
Number two, nimemsikia mshtaki ama mshukiwa akisema amechukua nini videos kanda zako za uchi ili kuweza
Ameenda kutumia mpaka watu.
kukuangamiza mpaka ujitie kitanzi hapa online. Na nimemsikia tena akisema vizuri, he is a new person I've ever heard. Hata
Alafu umesikia hapo pale anasema ati hata kama hiyo pesa na mdai ati tulitombana sikaisha.
Thank you, Judge.
yeah.
Thank you.
This one now is more interesting.
Thank you.
Listen to this, Geoffrey and Geoffrey, and thank you.
Okay, Your Honor. So I will play the audio that has video, and it's coming up now.
Ndo huyu hapa, utalipa hii doni kuacha kwa amani, si ndo huyu? Na uniambie
Sahi akiwa kotini.
ndo huyo hapo, si umeona? Wewe nataka uconfirm, ndo huyo ana type, ndo huyo Geoffrey. Kama uko na namba yake, ndio picha yake, si ndo huyo ana type?
Eh,
Wewe tulie uone chenye ana type,
okay.
ndo huyo ana type. Nataka si unaona hapa nilikuwa nimemblock, nimemunblock tu saa hii, ndo huyo hapa, nimemunblock today. Nini na move on to another life. Unaona, hizo ni vitisho, na nyinyi mko hapo live,
Anakutext sahi tu akiwa kotini.
ndo huyo. Si wewe umeona, si huyu ni Geoffrey ama unataka
Eh, naona 6:35.
si huyu ni Geoffrey?
Sahi huko ni 6:35.
Saa hizi imefika
Pia wewe utaacha ujinga. Tunakutetea kumbe una text huyo
Eh, huku
hapa na
jamaa.
kwetu ni saa 1 na 37.
ndio huyo jana akiniambia huyu Nana nampigia. Hii ni ya jana. Akiniambia huyu Nana nampigia. Eh? Nyinyi mnasolve vitu hakuna. Huyu jamaa ni mwenda wazimu, anawapima akili.
Na mbona sasa mbona hutaki kukuja kusema?
Siwezi kupanda kwa hiyo gesti. Nataka kumfunza adabu.
Ha?
Fanya chenye utafanya. Hivyo ndo ndamwambia.
Simu si sasa drama ameniona kwa live yako. Hii ni ya jana. Huyu na ana huyu. Eh? Alafu mko hapo Geoffrey anawaletea chai anawabebea, lakini nyinyi wote anaona nyinyi ni wajinga. Tunaona hapa. Nimeambia fanya chenye utafanya ama nataka usikize, nyamaza hapo nimpigie simu. Nataka usikize. Acha let me do a setup. Nataka usikize peke yako. Acha nimpigie.
Okay.
Wewe nitampigia na lapi. Wewe tulia hapo, wacha niingie kwa hiyo live. Nikimpigia usikia, utaniambia kama ata mute, utaniambia kama ata mute, sawa?
Ako muted.
Nataka nikufanyie
Ako muted already huko.
Haya, let me call. It's my WhatsApp. Siwezi mpigia na hii namba ingine, atajua. Wacha nimpigie na WhatsApp yangu normal.
Anasema I move to the next live, as in aende kwa live ingine aseme tena.
Ndio.
Wa?
Acha nimpigie. Usiongee, please usiongee.
Sawa.
Nataka usikize wewe mwenyewe. Nimuulize maswali.
Jurisdiction
Yo, what do you want from me?
all at once. Thank you, Your Honor.
Geoffrey.
I want to add something, Your Honor. At the
Geoffrey,
Prince, I think pigane.
unataka nini? Mbona unanianika kwa vitu za uongo?
Wewe lipa huyo demu do.
Unataka kupay attention kwa watu kwa nini? Geoffrey, unajua watu wote watakuona wewe ni mwongo. Unajuanga Prince ni nani? Hapo unaongeanga vitu hujui. Mbona unaniaibisha kwa watu na hakuna kitu nimefanya?
Hii Prince, wacha nikuambie.
Okay, swali yangu ni je, ulinileta Germany for what purpose?
Wacha hata kama nilikuleta, kwa nini chenye tulikuwa tumeambiana kabisa ufanye kazi ulipe huyu demu?
Hapa uliniambia sikiza.
Kwa nini
Aya, ilikuwa nifanye kazi, hakuna story na mapenzi hapo. Ilikuwa nifanye job, si ndio? Na hizi ni nini unaenda kusema TikTok vitu za uongo? Ulikuwa nikuje tufanye job tulipe udemu. Nasikia venye umeiweka? Tulikuwa nikuje, ulisema sivyo ndo umesema?
zote za uongo?
Umesema nilikuwa nikuje nifanye job tulipe udemu, si ndio? Hakuna story ya mapenzi ilikuwa hapo mimi na wewe, lakini umeniharibia jina.
Prince,
Ulienda ukasema sijui niko na wanawake saba, kila month wananitumia tu. Hiyo haikuhusu, ili wanawake wanitumie kuliko wanaume. Unaona? Umeniharibia jina for no reason. Saizi uko hapa inbox yangu umenitext,
ati wanawake wakutumia kwa nini wako kutumia hiyo siku tulitafuta
umenileta, umenifanyia human sexual trafficking. Umenifikisha Germany, now you are threatening my life for no reason. Unaona? Geoffrey, mimi ni kitu sitaki nikufanyie vibaya, sitaki nikufanyie vibaya.
Prince, Prince,
Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni breadwinner kwa familia. Listen to me first, I will give you a time to talk. Okay?
hata nikienda, hata ukienda anywhere utaulizwa kuna bali umetongwa.
Wewe nataka kukupatia sikiza.
Tukienda kila mahali sivile nitapatikana nimetongwa.
Okay. Ah, ngoja ngoja ngoja, wacha ni rekodi hiyo part vizuri. Tulia tulia tulia.
Hapa sitaki kukwambia.
Ah, tulia na rekodi hiyo part. Nataka urudie. Haya, haya, aha, ongea. Aha.
Wewe hakuna kitu, achana na mimi, hata nishachoka.
Ongea hiyo part.
Wewe tu
Unataka uongee hiyo part. Kuna kitu nataka kukufanyia yenye utajua kila mtu si mjinga. Ongea.
ni sawa, wewe ni mwerevu, ushafika jamani.
Mbona unaniharibia jina TikTok? Ni juu tu nilikublock jana, si ndio? Ndio umeleta hiyo chai upe attention kwa watu. Kwa sababu nilikublock juu ya stori zako za ujinga after watu wa kwenyu wamenipigia simu.
Watu wa gani? Huyo mdemu alikuwa anaongea hata sio wa kwetu.
Ni wa kwenu, ni wa kwenu anakujua.
Ni wa kwetu but sio wa familia yangu. Hakuna kitu anasaidia familia yangu.
So juu ulisikia akiongea, ulisikia akiongea ukweli, ndio maana umeona Prince ashachanuliwa kila kitu.
Ndio nasaidia familia yangu.
Mara umesema sijui kuna mwanamke anaitwa Christine alinichukua na
Moderators, mnieke big screen, please. Aya, so that's the end of it, Your Honor. That's the end of that recording. Yeah. Mweke judge big screen. Moderators, wekeni judge big screen, please.
Senior Counsel Okari, I would love to compare notes with you, approach the bench, and also Senior Counsel Minwoi should be brought back to the courtroom so that we can compare notes here. However, I feel that for the interest of time, we are going to rule on the particular case of Kerubo first, Madam Kerubo, sorry, and then we shall continue with this because this is getting interesting. Now, with my notes, I've heard how the defendant has taken the nudes of Geoffrey so that he can perform revenge porn that will lead to Geoffrey, ending his life. And I've also heard the defendant at one point held a knife and beat and physically assaulted the plaintiff upon arrival to Germany. Now, I also heard that the defendant claimed he had no sexual activities with Geoffrey, but he is complaining that he has contacted HIV/AIDS from Geoffrey. The question is how now? And I have also heard that he is threatening to go to the police in Germany and play a victim of human trafficking. And there are several records of him acknowledging that there was amount of money that was taken from Madam Kerubo and it was meant to be repaid back. I want to repeat what I said. If there is a people advising the young man on the background against Geoffrey, I will simply call them academic dwarfs because they are just going to lead this young man to another legal trap. But however, we are not here for him at this point because I feel that the modus operandi of criminals against the members of LGBTQ has always been the same, whereby the criminals, they pose on social media platforms, and they lure the members of LGBTQ to perform sexual acts or to do anything with them, and then they threaten them that if you go to the police station, I'm going to use the fact that in most countries, the gay sex activity is it's a crime that can earn you a jail term of up to 14 years. Now, this is going to be very interesting and a very long topic for us here. So, however, I will first rule on the first case of Madam Kerubo and Mr. Geoffrey Comedian, because you are a bit triggered and we want to release you so that you can go to the train where you are supposed to catch a train down there. Mr. Geoffrey Comedian, it is not a secret that you are a victim of a crime of passion, whereby you were sexually seduced to be used as a financial relief aid for the traveling of Mr. Always. That kept aside, it had no connection whatsoever with Madam Kerubo, who was kind to you, and she lent you a sum of 150,000, which had an agreement of its own kind, and the expectation or the outcome of this money lending was not met by you. However, in the presence of this honorable court, Mr. Geoffrey, you exercised humanity and a nature of understanding, whereby you willingly admitted that you had benefited the sum of money from this Madam Kerubo, and that out of your own heart and willingness, you will refund the money, and you can do so in two installments. We want to recognize and exercise leniency on you because you made the work of this court very easy in terms of recognizing that you were supposed to pay this money. However, we feel that in consideration with what the senior counsel, Madam Okari, presented in terms of her client, Madam Kerubo, we do hereby feel that the money is a bit stressful on the part of Madam Kerubo. It was earned in a hardship way, out of her being in the Arab countries, and we all know that it is not easy. The environment is not easy. So, Mr. Geoffrey, because you exercise that humanity, and as I instructed that this court is going to give you leniency, I would hereby, with the power vested in me as Judge Black Cinderella, order that the money should be paid in two installment without further story, as you claimed. I acknowledge that, I accept that, and it is admissible. Please ensure that this young woman gets her money because she's nowhere involved with the drama of Mr. Always and you. She is a hardworking Kenyan citizen, and therefore she should not be dragged into the online drama that is currently happening. Please, with all due respect and the fear of God, pay this lady and pay her a reasonable amount of money in two installments, if you may, or one installment. And that would also earn you a space in heaven, and your sins will be forgiven because of your humanity. That being set aside, the case has been ruled by Judge Black Cinderella. We proceed with this sitting to the case that we now have in front of us, where we are battling legal minds. Senior Counsel Madam Okari, you will take over in turn with Senior Counsel Minwoy. Thank you so much, Madam Prosecutor, for having me.
Thank you so much, Your Honor, and the friends of the court for having me. I am in agreement with the ruling you've made today. I think the issue that is actually on question right now is how Ms. Kerubo should or will be paid her amount. I think the rest of the emotions between Geoffrey and the so-called person has nothing to do with Ms. Kerubo right now. So I thank you so much for this ruling, and I really pray that the other party will honor this ruling. Thank you.
I further also, I would like, thank you so much. I would like Mr. Geoffrey to tell this honorable court, what are the dates that Madam Kerubo should be expecting money from you? And that should be the final. I think also Senior Counsel Minwoy, you are in agreement with the ruling. If you can give us the dates and the dates without failure, it will be grateful for everyone's relief and for the relief of the complainant, who is also Madam Kerubo. Geoffrey, if you are still in the room.
Geoffrey, Unafikiria utaweza lipa hizo two installments in what time frame? Haya, basi.
Kitu naweza kuambia pesa ya huyu demu.
Utalipa in 90 days, 15 days, 2 months?
No.
Give us a time frame.
I will pay, I think in 2 months. I will pay pesa yake.
Okay, the first installment will come in 8 weeks, and then the next one will come in another what?
Yeah, itakuja. I know, anajua kabisa kitu nimepanga ilikuwa dakika tarehe so
Okay, so miezi 2 utalipa the first installment. Alafu hiyo ya mwisho, judge
anajua wewe, sitaki kusema kwa online.
Objection, objection.
anauliza.
Everything should be in plain right now, not at anajua.
So I
Judge anauliza.
Hakuna kitu ya kujua.
will pay yake, alafu
We need specific dates, Your Honor.
mutaona
No, hatutaona. We are on court.
siku ya kulipa nikikuja hapa online nawaambia nimelipa pesa ya kwanza.
No, we are in court, my friend.
Madam Kerubo, what do you know? What has Geoffrey communicated outside this court? What do you know about the payment of your money? Please help us here. Madam Kerubo, if you are there,
And Kerubo, be very honest, because after this, we don't have time again.
have another chance. Yeah.
Okay, Geoffrey aliniambia date 5 atanipea do.
When? Alikwambia lini sahi?
Next month date 5.
Date 5 of July.
Nilimpigia jana akaniambia ningoje date 5.
So why are we here then, Kerubo? If you guys agreed.
Okay, date 5. Date 5 of July, how much is he going to send you?
Hakusema, but aliniambia date 5.
Okay, I also heard him saying that on court, so I'm expecting him to say to just repeat it.
But right now he has said 2 months, Your Honor.
Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio shida yao.
So you should be grateful that it's sooner. July 5th is sooner than 2 months.
Wananini, wanapenda kuniweka wakipigana when wakiwa in wayuko in good terms hawanilipi. It's like wanani include kwa hizo story zao.
Kerubo, we don't want to go into the emotional part of everything. We want to know, what did you agree with Geoffrey? Please state it here very clearly so that when we come back to court again, in case we need to, we have something very substantial.
Geoffrey aliniambia date 5 atanipatia pesa. So I was waiting for money, but sikuwa najua itakuja in installments.
Okay, so you are expecting date 5 upewe pesa yote 150.
150.
Yeah, but Geoffrey utaweza kumpea date 5 150 yote full?
Yeah, hiyo ndo nilikuwa na
Geoffrey?
Halo, mnanisikia?
Comment section is saying tutachanga. You can do that with Geoffrey at his platform. Geoffrey, utaweza kumpatia pesa yote 150,000 on the 5th of July.
Nani nilikuwa nataka huyu chali afanye kazi kidogo hiyo time tumulipe tu zote once, but sasa vile imeshindikana, ashafika ashakuwa na kiburi.
Oh, God.
Wacha tu ning'ang'ane nimlipe,
Geoffrey, we don't care about your emotions with your boyfriend. What we want is this woman to be cleared.
nitamlipa. Hey,
You come here and play a victim. Oh, ananisumbua, ananitesa, ananichukulia kisu. On the other side, unampembeleza. Pay this woman her money, please.
nyie hamjui huyo kijana vile ananitesa.
We don't care.
Acheni.
We don't care about it right now. Solve the issue of this lady who helped you guys. Mudili na muone huko mfanye whatever you want to do. But this woman is going through a lot. Pay her money.
Pati yake mwenye alimsaidia, mwenye alisaidia kabisa. Kwa nini asilipe huyu msichana peke yake?
We don't care. When you approach Kerubo?
Sasa unaona, this is the problem. Unapata wanabishana tu hivyo wote, mmoja hakuna mwenye ako willing kulipa, mwingine anaambia we lipa, mwingine we lipa, wako tu hivyo.
Geoffrey, right now I don't care kama mtafanyana nini. Right now the issue at hand is this lady who willingly came for you upate boyfriend wako alikulipia pesa. We don't care about that Mr. Always ama vile anajiita whatever.
Hata ndio nilimwambia mimi sikuwa najua huyo kijana hata pesa, hata huyo kijana aliniuliza.
Kerubo, please let me finish. Hata wewe ulitubetray, ulienda ukaongea na Geoffrey mkasikizana jana.
No, I called to confirm because they were supposed to pay, hawakulipa.
So why are we here then if you guys agreed?
I waited.
That's where the clients make mistake.
Oh my God. Okay.
Let me speak. Geoffrey, whatever issues you are facing with that Mr. Always, I'm a Mrs. Always, we don't care. Right now, what we care about, Geoffrey, this lady came through for you. Please find it in your heart. Ask friends. Mlipe tu pesa yake. Then now we come to another case of you and your boyfriend. But for now, what matters is this lady. Yani umlipe tu na roho safi.
Atapata pesa zake, sijali.
Lini, just say the date and when and how much.
Anajua date 5 anapata pesa wewe, hata kama ni half.
Oh, anajua. Okay, Kerubo, you know.
5th of July. So
Your Honor, take over. How much, when, and what time?
yeah.
Ongojea pesa ingie hiyo siku, mtasikia ni pesa ngapi nimemlipa. Labda nitapata zote, mtastuka.
No, we don't work with assumptions. This is a court, Geoffrey. You cannot come to a court and say labda tutalipa ashtuke. Nobody anaenda kushtuka anything. Just say how much, when, and what.
Okari, wachaneni mambo mingi nyinyi.
And ruled two installments. It doesn't matter if he does 50,000 and 100 on the next one, as long as it's two installments.
Yeah. I will pay. I will pay hata kama ni installment.
The court cannot work with assumptions. In court, we have to say, okay,
The ruling has been made. Two installments.
I will pay money. Yeah. I will pay.
Your Honor, please clarify this issue.
Sasa niko na mastress mingi.
Now, what senior counsel Okari?
Alafu yeye ni mjinga,
We don't care about your issues and him, Geoffrey.
ameenda kuchukua nikijipiga piga picha nikitumia wazungu, akaenda ati hiyo ndo anachukua.
We don't care. Those are subjective issues. We want you to pay Mrs. Kerubo for now. What you do with him, we don't care.
Yeah.
Hata saizi mnapigiana simu, we don't care anymore.
Hatutamlipa.
You are playing us throughout.
Wacha nini, wacha tu, wacha ning'ang'ane nitafute pesa.
You can't make people invest in your emotions, but on the other side you are playing something else. Just pay this lady.
Something else gani? Hey.
Huwezi kuja hapo utuplay victim ati alinibebea kisu ananinyonga, then the other side you are like, oh, sijui nini nakupenda bado. No, those are your issues.
Hata wewe ulikuwa na hiyo mapenzi we koma.
No, let's be objective. Mi kesi yangu nitaleta kwa koti. Leave it alone. Don't divert issues.
Hebu kale niache.
Geoffrey, you have to give the date you have given, 5th July. Alafu koti hii imekupea ruhusa ulipe mara mbili. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tu utuambie date 5 ana expect pesa ngapi. Kama haujui pia utuambie.
Date 5 and expect 50,000.
And then the rest of the money.
Anajua vile nitakuwa namlipa tu, nitawaambia tena next week. Labda hata itakuwa cost.
All right.
Labda
Madam
The rest
itakuwa.
Kerubo, are you okay with that?
of the money 2 months.
Yes. Madam Kerubo, are you okay with that? On the 5th July, you come here and you let us know umereceive 50,000. Nani anakojoa?
Napika samaki.
Oh, okay, sorry for that. Madam Kerubo, uko sawa na hiyo? We are now waiting for you. Ni sasa mnasikizana. We are deliberating. Your lawyer is very particular about the money. She's not joking. Now, or if she cannot talk, Mr. Madam Okari, please, you can let us know. Are you okay with the 50,000 on 5th of July?
Your Honor, Your Honor.
Yes.
Yeah.
Yeah, sorry, before Senior Counsel Okari talks,
Okay, Sina, no, it's fine. It's fine. Go on.
I will just request Madam Kerubo's mic again and see if it works. Madam Kerubo, take the mic. Madam Kerubo, I've requested your mic. Unmute. I seem she's not close to her phone, so yes, I think now you can proceed. Thank you.
Okay, Your Honor, I could have, okay, in my position, on behalf of my client, I could have wished or actually demanded that they deposit amount 100K, then the 50 can come later, because as the things right now, it seems like they are playing games with us. You remember a few days ago, they promised they are going to deposit the amount, full amount.
Yeye ndiye alisema anaenda kutuma pesa hakutuma. Hey. Nani Okari? Palimefikia hakuna hacha niendelee kuonyesha watu what I will going to do in private.
What you are going to do with him, Geoffrey, doesn't interest us right now.
No, si hauwezi jua vile naenda kulipa hizo pesa. Hauwezi jua ni kitu gani naenda kufanya kwa akili.
Okay, with 50K, we are very sure.
Hey, hebu niongelesha familia yangu pale imefikia, nishafikia.
Okay, with 50K, we are very sure of it, Geoffrey, on the 5th of next month.
Hata hiyo siku hata wewe nilikukopa huku nikopesa, hata ufai kuniuliza maswali. Hai,
Aeto.
inki ntei.
Ko kwanirarenge kwandikire.
Nche titeti mong'akere kimbwate chi stress tiane ntige.
Hebu mumute Geoffrey wewe.
Prosecutor.
Your Honor, I think he's discussing the case with his family, so perhaps we may get a translation from somebody who understands.
Those are diversion skills from Geoffrey. We all know that. But again, I will take that offer of 50K on the 5th of July. I'm willing to.
You are willing to give that, to give
Wewe wacha ongojea kora tiganete tiga nkwanigenta.
benefit of doubt.
Wacha niwaambie nyinyi, mi familia yangu unipenda, tunaongea na sister yangu.
Sisi kwetu hatuusangi masamba vile mnafikiria. Ati hao wanasema ati bidii inapiga simu vile tutauza masamba. Wachana hao. Ni wajinga wajui vile na struggle to look money. Si ni hao watu online wananibully. Ah. Bakonya konda marabu ebisagane ebibire village byanya gotomera abantu.
Geoffrey. Ah, ah. Wacha kuita watu wajinga wa village.
Byanya gotomera abantu online. Inche na batei bitoma gingocha kusi. Yani manyige sagane gegochi giatoma chisiri chiane.
Hapana, Geoffrey, mute. Ay, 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 ay.
Kobing'entane mbibutora na maguru.
Geoffrey, naweza ongea please?
Geoffrey, stop.
We tutaongea.
Nataka kuongea and then I drop. Okay, what I can tell Geoffrey is afanye hivi because nimeona hiyo pesa ni ngumu kwake kulipa sana. Mimi sitaki 50, afanye make sure anitumie 100, hiyo 50 ingine nimemwachia tumalizane. Anipee tu 100, hiyo ingine akae tu nayo. Hiyo date 5 tuma tu 100 tumalizane, hiyo 50 ingine wewe chukua tu. Juu the moment atasema eti atume 50, hiyo ingine 100 itakuwa imekunywa maji. So better hata nichukue anipe basi 100, hiyo 50 ikae juu. Mimi I know watu na deni ni wagumu. Atatuma hiyo 50 hata ituma tena. So it's better tu atume ikiwa 100.
Nani kitu ya mtu uliwahi peana utapata yote. We mark my words.
No, we are not marking your words, Geoffrey. Just commit yourself. Because here, I mean, just make a commitment, Geoffrey. Let people trust you again.
Mimi kenye najua Geoffrey ako na platform.
I trust you, Geoffrey. I know that you're not a bad person, Geoffrey.
Geoffrey, mimi what I can say, what I feel like ni kama hawataki kunilipa because Geoffrey ako na friends, ako na platform. Akiweza taka kusaidiwa nipe hiyo pesa anaweza, but yeye ndiye hataki. Me, that's what I can say.
Alafu wewe ubaki ukidili na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.